Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is already on the screen, where you see ex-Saudi maid 0727 846 930. That is my number. And sometimes I do sell rice. That is my hustle. I sell rice and brown sugar. And sometimes I do shopping for those people who are far from home. Maybe you want to do shopping for your kids, for your family. You can reach out to me. Uniambie like, mom, nataka nikupromote mchele, lakini nataka uninunulie sabuni, nini nini nini, hizo vitu zote. I'll do it for you. So, nilisema nikipata time nitakuwa nakuja jioni. Tunachapa mshene kidogo, hata kama ni 1 hour ama 2 hours, depending vile tutakuwa tumechoka. Alafu we call it a day. Madam Boss anasema hi mom, long time. Nimerudi. Nimekuwa busy sana lakini nimerudi. Nimeona kama kuna kitu imekuja kama outbreak. Watu wanaambiwa wajilipie ticket. Ukishalipa ticket, boss anasema ucancel ticket. Sijui nini mbaya na hao mabosses. Mtu anakupima aone kama unaweza afford hiyo ticket. Ukishakata anakuambia cancel. Watu wakuwe very careful. Sometimes kuna vitu zingine huwa zinashangaza watu. But watu wakuwe very careful. Kama unataka kubukiwa ticket, unasafiri, you can reach out to me. Number iko hapo kwa screen. Unaniambia like, mom, niangalie the cheapest flight back home. Nitakuangalilia. Yeah, so watu wa tap tap screen kama kawaida. Najua watu wengine sasa wanapiga pasi, watu wamechoka, wengine wanang'ang'ana, but sasa hiyo ndio life. Wengine walienda peti mama, wameachiwa mavyombo, ni kung'ang'ana. But nataka kuremind watu kuenda kufanya kazi Gulf. Gulf is not for the faint hearted. Gulf inataka ukuwe strong, like unajitolea. I think this week, the coming week, I'm going to release my videos zenye nilikuwa nafanya behind the scenes. Unakata vitunguu ndoo mbili. Vitunguu. Unalia hadi unachoka. I'm going to share those videos. Not that I want sympathy, but I just want to share original videos from the ground of what I used to do. There are some videos zenye nikiziangalia nasema naweza share hizi kweli, but I'm going to share them starting tomorrow. At least watu waone maisha ya Gulf ni kujikakamua, unajikakamua. Kuna style ya kukata vitunguu bila kulia. Ni gani hiyo? Unavaa miwani? Vitunguu ukikata kitunguu utumbukize kwa maji utalia, lakini niambie uko hapa unakata vitunguu ndoo mbili. Wachana na hizi ndoo, hizi tunakata 10 ya salad. Unapewa vitunguu. I'm going to share those videos so that watu wasisemange unadanganya, so that watu waone. Atuambie tujue. Mimi kenye ninajua ile ya kukata yangu moja hivi nakata na nakata katikati naweka kwa maji naipatiza kwa maji baridi. Inatoa hiyo ukali. Ya Masi, karibu sana, nimekuona. So watu wa tap tap screen, naona ni kama watu wako free, tunaweza piga story. But huwa tunaanza kupiga story. Ama umwambie tu ofisi ndio imetafuta mtu wa embassy. Familia yako imeenda kwa embassy. Unatoa ngozi, unakata katikati na unafanya kusoak 10 minutes. 10 minutes yote. Mama Kebrandi anasema hi like mom. Unatoa ngozi, unakata, unaisoak kwa maji for 10 minutes. Hivyo ndio amesema ndio uache kulia.
But niambie sasa hapo umepewa vitunguu mingi, mingi za kukata. Mama Bonare anasema hi like mom, hi. Karibu sana. By the way, kuna kesi na handle hapa hivi. Msichana amekata ticket na bosi amesema sasa ikansoliwe. Kuna hii mambo yenye watu walikuwa wanasema watoto, mtoto anaamka from nowhere anasema umempiga. Alafu unaona bosi anakuwa mkali anasema jikatie ticket utoke hapa. Mtu anakata ticket alafu anaambiwa tena uende mahali. Hawatufanyii poa. Kama mingi unatoa zingine zikisoka. Madam Boss, nitaweka vitunguu zangu kesho. Hiyo video ya vitunguu zangu niambie kama hizo unaweza soak. Vitunguu mingi sana. Zile za kuanika watu zinangoja Ramadhan. Sio mchezo. Yeah, but that is a good idea. That is a good idea. So, nataka kushukuru watu wa The Lucky Mum Family. Kulikuwa na msichana wetu alikuwa pale Oman mwenye alikuwa anaitwa Fresh Wanjiru, naona amerudishwa kwa ofisi. We are hoping for the best. Kuna huyu msichana mwenye anahangaishwa mwenye ako Saudi, mwenye niliwaambia bosi wake anatoanga wa Afrika kafara. Ukikama across hiyo video, I've shared their numbers. Please jaribu penye unaweza. I'm also trying on my part. Huku kwetu kuna mashini but ukizitoa lazima ulie. Hakuna mchezo. So watu wanaweza panda tupige story. Nimeona watu wameanza kuingia. Nimeona kuna mtu watu wakuje hapa juu wafunguke roho to learn. Yeah. Ni kazi gani ile yenye umefanya mpaka una feel wow, hii Gulf ni kali. Blessed Virgin anasema Mam Debra ukoje? Niko poa sana. Mabinti,
Hai, mambo,
poa sana.
mi niko poa, nimetulia tu hapa nasikiza tu maneno
Umekuja tu kusikiza Sheila Swali anasema mimi nimechoka na kwayo ni nguo haki we.
na advice zako mzuri mzuri.
Leo unafunga live jioni mama, umechange time? Hapana. Live yetu inaendelea kawaida on a normal day 11 up to 1 from Monday to Friday. Leo ni weekend. Nilikuwa nimesema nikipata time jioni nitakuwa nakuja tunapiga story kama niko free. Hey mam Debra, mimi wangu haki kila siku ananiambia nanuka haki. Linet, si upande juu tuambie ukinuka una behave aje? Akikwambia hivyo unafaa unafanyanga aje? Tunatakanga tu hizo mamishene tu. Lakini ujue tu tulishasema kunuka ni salamu ya Mwarabu. Asipokuambia unanuka, ataambia nani? Because ukiangalia vizuri Mwarabu mwenyewe ndiye ananuka. Emi mambo, karibu sana. Mwarabu mwenyewe ndiye ananuka. Mtu mwenye unajua naonanga hiyo kitu inashangaza. Mtu mwenye aogi wiki mbili anajispray. Wewe mwenye unaogeshwa mara tatu kwa siku inakuwaje unanuka na ule wa marashi huwa anuki? Hawa wanawake wanakuanga na frustrations zao by the way, unapata mtu anakumwagia hasira from nowhere. Sijui kama kuna mtu ameambiwa nguo zinanuka na unaosha na mashini hata ushikange na mkono. Mimi wangu aliniambia akinuka nimwambie. Boss lady. Sheila anasema imagine ni madharau tu. Osu anasema hi like mom, poa sana. Like mtu akikwambia unanuka, hiyo kitu hata haifai kukasirisha mtu mwenye ni team strong. Like mtu anakwambia unanuka alafu unajamu. Ni nini inakujamisha? Ati umenuka? Si kuna possibility ya mtu kunuka. Ukinuka si unanyoa makwapa na unafinyia ndimu hapa hivi. Lakini lazima unuke juu unafanya kazi. Ida mtoto wa mama, mambo mama. Haogi ndio maana. Hata unaweza oga au watu I think wako na mentality mbaya, wanaona kama Waafrika ni wachafu. Hii aswad wanasemaga watu weusi ni wachafu, hawaogi, wananuka. Hata ukioga mtu anaenda anafunika bado mapua. Mimi nakwambia hata nikiwa ninabebea watoto skuta walikuwa wanachukuanga hivi. Mtu nimebebea mtu skuta aende kuchezea huko chini, lakini ameshika hivi asinikaribie juu mimi nanuka. Au watoto hata wazazi wao wanawekea hiyo kitu kwa akili yao mpaka unaonekana kama unanuka. Kumbuka unapika aje ukose kunuka.
Lucky mama, Debra, simu yangu inataka kuzima, alafu kuna kitu nilikuwa nataka kushare na wewe.
Yes. Yes.
Acha nichukue simu ya msichana mwingine ako hapa, nikuje na hiyo account inaitwa Sharon, nitume request unipandishe. Kuna best yangu haki hapa ana go through a lot, tuone vile tunaweza msaidia.
Okay, mimi wangu aliniambia nanuka, nikimwambia same same ananiambia nikasimu, hajawahi tena. Aliniangalia nikasimu. Original anasema mimi naambiwa if I don't care, naenda nakaa kwa choo wala watu tena narudi.
Hai Lucky mama.
Mambo boss lady, na wewe asubuhi na jioni. Wewe boss lady umenuka?
Poa sana mami, uko aje?
Niko poa, umenuka?
Eh?
Umenukia Mwarabu?
Hapana, mi sijai ambiwa, imagine kwa hii nyumba yenye niko bado.
Hakuna mahali penye umeambiwa.
Sijai ambiwa, but kuna nyumba yenye nilienda ni wakashika mapua.
Alafu
Asa si alishika mapua tu akazoea, nami naoga mara mbili asubuhi na jioni.
sasa ulifeel aje ati ameshika mapua?
But huku kwenye niko aogi. Hakuna kitu yenye nafeel tena, natembea vizuri aone bado niko fresh. Si mimi mwenyewe najua sinuki.
Hata ukisikia zile unanuka,
Akishika napita mbele yake.
utaziambiwa ananuka nuka, unafaa kujirusha rusha, alafu hiyo harufu inamfikia kama iko.
Si ndio unaenda kama umenini mkono hivi asikie harufu itoke vizuri.
Lakini hao watu wanatuchezeanga,
Kunisengenya tu wananisengenya.
hao watu wanatuchezeanga akili.
But huyu wangu aogi, huyu wangu aliniambia mi nimwambie aoge. Unaona? Lakini sio ni majaribu la kimama.
Mam, si unipeleke job majuu haki please. Mary, mimi sipelekangi watu majuu. Mimi hello, hello, mambo poa, nimekutafuta lakini nimeingia live. Nitakutafuta in the next 1 hour 30 minutes hapo around 7:30. Juu nimekutafuta huku sikukupata. Niko live. Okay, nitakutafuta. Huyu anasema mama, si unipeleke majuu. Majuu, unaona ukitaka kupelekwa majuu, au hawa watu wenye wanakujanga kwa box, ongea na wao. Mimi sipelekangi watu majuu na warudisha home. Ai, sijui boss lady, si ujaribu kusema kazi yenye nafanya ndio watu waelewe. Saa ingine kuna mtu ananionanga hivi ananiona kukaa agent.
Ah, we si agent. Ni kusaidia wenye wako na shida huku, wenye wanataka kurudi nyumbani most, na wenye wako na shida wanakupigia simu halafu una
What? Hiyo pekee pia kubukia watu tickets warudi nyumbani. Sifanyangi ya kupeleka watu.
pia yeah.
Unless hata kama mtu anasafiri anaenda huko anaweza niambia nimbukie ticket because kuna watu wenye nabukianga wenye wanaendanga Qatar na Dubai sana sana. Ananiambia like mama niangalilie ticket na wabukia kubook tu ticket, lakini kupeleka mtu kazi hapana. Mimi ni enemy of progress. Mimi wanisengenya wasinisengenye, bora masiku irudi nyuma na wasichelewe na salo. Ah, sasa hiyo ndio spirit ya Team Strong. Huyo sasa ni Team Strong anaongea. Bora ufike mshahara yako.
Alafu la kimama mimi waliniuliza nimebakisha miezi ngapi nirudi nyumbani. Nikamwambia nimebakisha 3 months. Unaona, nimebakisha 3 months nirudi. So akaniambia, "Oh, unarudi eh. Alafu unarudi lini?" Nikamwambia nitaenda home maybe one month alafu nirudi, but mi sirudi. So unajua unawapeanga roho. So akaniambia, "Oh, nitakubuyia bag kubwa nikubuyie manguo." Yes, what? Mi nimetulia jana juzi. Sasa wacha aniite kwa rumu yake aniambie, msichana wa hii nyumba, aniite kwa rumu yake aniambie kuja uchukue vitu zenye ziko hapa. Nakwambia alinipea, unajua kisibara
Ile mfuko ya black.
hizi za black kubwa kubwa.
Za kubeba maiti.
Eh, amepanga ndani manguo ya watoto yake yenye wamevaa mpaka imechoka. Alafu ananiambia nichukue niende nayo Kenya.
Imewekwa kwa bari kubwa.
Nikamwangalia kutoka juu mpaka chini nika Sio bag, hakunipea bag.
Wamesema watakununulia bagi kubwa.
Si ni kwa hiyo kisi bara. Sasa kusema alisema nitakupangia kwa bag kubwa nikupee. So mi nimeenda amenipea kisi bara karibu ine.
Kuna huyu anasema wanajua tunaomboleza baba.
Ndiye akaniambia ndio hizo manguo nimekupea uende nazo nyumbani.
Ngoja nisome hii boss lady message ati kumbe wanajua tunaomboleza baba. Mimi nilimwambia niko mgonjwa, akaniambia baba moti Kenya. Okay, wajua tu tunaomboleza baba.
Eh, wanajua by the way, wanajua.
So mimi hizo nguo nataka nisikie zilienda safari mpaka wapi?
Mm. Nguo sijaenda safari. Sasa si aliniletea hizo nguo akaniambia hizi nguo nataka uende upange alafu utaenda nazo Kenya. Si ni nguo za watoto wake zimefaliwa mpaka zimechoka na mimi sina size yao watoto manguo yenye ananipea.
Si unapaki ukienda kutupa sibara unatupa.
Sasa nitasitupa but
Hiyo lazima tuiongelelee sana.
so akaniambia ndio hizo manguo ameniletea, ameniambia nisiweke kwa room yangu na ni kisibara nne. Unaona?
Amekufanyia shopping ya mwaka.
Mi nimesie na mi sina saizi yao watoto shida, sina saizi yao watoto hiyo manguo. Na nilimwambia mi sina saizi yao watoto manguo. Akaniambia hapana, peleka nyumbani, ni mzuri, sijui nini. Nikamwambia it's okay.
Alafu Debra, nilikuwa nakwambia aje, huyo msichana mwenye nilikwambia ako na shida, tunafanya kazi kwa familia moja.
Unafikiria Alafu Sharon, ungoje kidogo tumalizane na boss lady alafu uelezee kidogo tu, niambie boss lady kitu.
So oh, sawa, sawa.
Hizo nguo anakupima, anaweza kuwa anataka kutap blessings, yes anakupea, lakini kuna wengine wakikupea nguo ile siku ya kuenda nyumbani wanasema umewaibia. Alafu sasa hizo matambara utashinda kuitetea kama ziko kwa bagi yako.
Ah, mimi nimesema tu nitasiacha hapo kwa kisi, kaa hapo mpaka siku yenye nitaenda. Unajua mi nafanya house to house.
Eh. But nataka ku discourage watu wa kuchukua na discourage wale watu wa kuchukua chukua mazawadi ukikaribia kumaliza contract, hao watu wanaweza kukugeuka the last minute.
So siwezi beba na siachanisha tu hapa.
Na tena hizi zawadi zenye wanatupea, mtu mwenye anakupatia kitu akupea kitu mpya, sio kitu yenye imetumika. Juu hata wewe pia ukitaka kupeana, peana kitu yenye unapea mtu afurahie, sio yenye umechoka nayo.
Si,
Unaona? I make sense. Watu na mimi na discourage watu wakataa hizi zawadi ndogo ndogo. Salem, hi mama, nataka kuongea na wewe WhatsApp. Yes, nikimaliza show unaweza kuja. So watu wakuwe very careful kwa sababu kuna ule msichana wa Dubai alipeangwa zile nguo wakati anaenda airport akapata ni polisi wamemkujia. Ile bagi yake ilikuwa na nguo za watoto. Bosi wake akasema amemuibia nguo za watoto na hivyo ndiyo alifungwa. So watu wakuwe very careful. Hizi zawadi kidogo kidogo ni trap ya kukufanya ndio ufanye ya kukutia nguvu kidogo kidogo, inakutia nguvu ndio uona hao watu ni wazuri, lakini wanajua kenye wanafanya.
mi siwezi beba, imagine, na siacha kwa room zote, hakuna kitu yenye nabeba yao. Yeah, mi siwezi beba kitu yenye wamenipea yote naiacha hapo kwa room, nabeba tu ile yenye ni yangu.
Madam Gosi anasema kwanza mimi nilipewa viatu. Ona huyo anasema kwanza mimi nilipewa viatu pair 28 na alipata msichana akizipiga picha.
Yeah, 28.
Sasa kama amekupea na amekuja kuzipiga picha, your mom kindly. Namba yangu iko hapo kwa screen. Si inaonekana ama mimi peke yangu ndio naiona?
Iko inaonekana.
Inaonekana.
0727846930.
Inaonekana.
So, Sharon, anza sasa kutoka hapo.
Oh, nilikuwa nakuambia huyu msichana
Debra mambo. Wacha nimkate
Poa sana.
tulijuana na yeye
Sharon kidogo.
Ah,
Poa sana, uko aje?
anafanya kazi unaona, anafanya kazi kwa familia ya bibi ya boss wangu,
uko poa. Ah,
but huwa vile tunatembeanga vile tunatokanga huwa tunapatananga. So that time alikujanga nyumbani last Ramadhan,
ah.
akaniambia ati kuna zawadi zenye alikuwa amepewa, eti mdosi wake alimpeanga zawadi, alimbaia nyumba Mombasa siku ya birthday yake.
Ah, ngoja hiyo ni hiyo mshana inakaa kama iko inatulemea. Inatulemea sisi maids. Watu wa tap tap screen. Maid ananunuliwa aje nguo nyumba. Hebu watu wa tap tap screen, hiyo mshana inakaa ni kali. Ni mshana imechanganyikana na shida.
Alafu
Eh.
alafu sasa
Watu wa tap tap screen.
vile alifanyiwa hivyo, Kuna siku walikuja Idi sasa wakakuja kwetu.
Mm.
Si unaona ile time yenye maybe una travel unasikia kama unaumwa na kichwa
Mm.
kwa gari. Akawaitisha Panadol.
Mm.
So akaambiwa eti ni kama ako mgonjwa. Si kesho yake akapelekwa hospitali na hakuwa mgonjwa.
Mm.
Akaniambia eti nimeambiwa nipelekwe hospitali, nikamwambia asiende.
Mm.
Vile alienda akapimwa, akaambiwa eti ako na growth kwa tumbo,
Mm.
ati anafaa kutolewa, akakataa. Akanipigianga simu akaniambia wameniambia eti nafaa kufanyiwa operation mwezi wa tatu. Nikamwambia akatae, awaambie wamrudishe nyumbani because amemaliza 3 years. So vile alienda, ye alipelekwa tu hospitali akaekewa maji.
Mm.
Ye kuamka alipata kama ameshonwa tumbo, amefanyiwa operation already. So vile alifanyiwa akawekwa kwa nyumba.
Mm.
Tulipokuwa tumeenda huko nilikatazwa nisimuone. But msichana alikuwa hapo kwa nyumba aliniambia ako kwa room, yeye ndo anafanya kazi, ametolewa kwa ofisi afanye miezi 3 ndo huyo apone. But huyo alikuwa amefichwa, sikumuona, alikuwa kwa room. So sasa after miezi 3 ilipoisha, huyu msichana mwenye alikuwa ameletwa akaenda, yeye akaanza kazi. Alafu akanunuliwa mavitu, mashopping, zikatumanwa Kenya bagi 6. Vile zilitumanwa Kenya bagi 6, akaambiwa tena ati hiyo shida haikuisha, ati anafaa tena kurudiwa. Tukamkataza. Mimi nikampigia simu nikamwambia it's better hata utoroke sasa, juu hapo hakuna option.
Kidogo tu Sharon, Jerop upande juu utume request Jerop mwenye anasema ati analipa credit ya 350.
So
Utatuma request. Eh.
sasa nikamwambia sasa kitu utafanya, utakimbia, utaepa, uende kama uingie hata kwa msikiti ama ujipeleke polisi. Akaniambia sasa, hiyo siku vile tuliongea na yeye, simu yake ikaenda hivyo. Saa hii ni almost inaelekea one year hana simu, hata haongei na familia yake. So kutoka hapo, I think it was on last month walikuja kwetu, amekonda, alafu niyo kidonda inauma hadi ameanza kuturn, amekuwa yellow. So ni akaniombanga simu yangu, akaniambia nimpe simu yangu apigie familia yake awaambie. Kumbe tumeonekana kwa kamera nikimpea simu. But bahati mzuri alifika kuongea na familia yake, but aliwadanganya, aliwaambia ako poa, but baadaye brother yake aliponitafuta mi nilimwambia ukweli, sister yako hayuko sawa, asikii vizuri, pigia boss wake ama mpigie agent muone vile atarudi nyumbani, but sikumwambia kama amefanywa operation. So sasa ndio mdosi wake akamuuliza, ulikuwa unatumia simu ya ule Mkenya ukifanya nini? Uliongea nini nyumbani? Ndio huyo mdosi wake akapigia mdosi wangu simu, wakaniita, wakaniambia hebu tupe simu yako. Nikawapatia, nikawaambia mimi ni picha nilikuwa namuonyesha, hakuna kitu alitumia simu yangu kufanya. Juu aliongea nikadelete vitu zote. So sasa tena last week vile amekuja hapa ameniambia alipigwa, huyo mwanaume akalala na yeye. After amemaliza kulala na yeye akampeleka anampelekanga clinic anamchukulia hizo pills za nini za family planning ndo anatumia maybe ndo asishike mimba. So akikataa kulala na yeye huwa anapigwa. So mimi nilimpea advice, mimi kitu nilimuadvise juu hana simu, hakuna vile tunaweza msaidia. Nilimwambia we kitu utafanya maybe sasa ni kuepa kwa hiyo nyumba, hakuna option.
Mimi nasikia nimeishiwa na nguvu.
Mimi mwenyewe nililia, msichana nilimpiga picha, amekaa yellow, hata hana nguvu. Mwili ni kama imeoza, ukimfinya mwili yake imeoza. Juu hata hiyo kidonda ni inatoa nini, inatoa maji.
Na sasa hebu hiyo stori yako ni mzito.
Na hii nyumba alinunuliwa yeye aliiona aje? Yaani hebu tujaribu kuelimishana. Unajua kuna watu wengine wanakubali.
Mimi nilimkataza ona, nilimkataza hiyo siku.
Hmm?
Mimi nilipofanyiwangwa birthday, nilifanyiwa birthday mwezi wa tatu, yeye akafanyiwa birthday mwezi wa nne. Mi nilipewa tu 200 na nikabaiwa na keki na maua, but yeye alibaiwa nyumba na huyo mwanaume.
Hiyo nyumba iko wapi? Nani anajua mahali iko tuende kuona?
Sasa
Hiyo nyumba iko wapi ama ni kuambiwa?
Ebu niulize, ngoja kwanza kidogo nikukate. Huyu msichana aoni mambo yote inafanyika ni kama ako in danger?
mimi nilimwambia hiyo nyumba yenye ulinunuliwa ndio uliuza hiyo kidini yako.
Na sasa si watu wa tap tap screen kwa sababu nasikia
Aki, tujipende tu,
Hmm?
hiyo ni kitu inatu nini sisi wote. Hiyo ni kitu inatu affect.
tujipende tu wasichana. Once ukiona red flags mara ya kwanza, ya pili, jitoe tu, usijaribu kung'ang'ania maisha eti narudi na nini nyumbani.
Sasa kama
My sisters, tujipende.
Lucky Mom, unaona kama hiyo siku wamekuja kwetu, nilikuwa nimemwambia juu tuko karibu na msikiti, nilikuwa nimemwambia tutoke kama tunatupa takataka uwepe.
Sharon, Sharon, niangalia, niko na swali before uendelee.
Juu hana otherwise hata anafanya kazi na hiyo kidonda ikiwa inatoa usaha na maji.
Wewe since umemwona amefanyiwa operation, agent yake ya Kenya
Na sasa
Akakataa, akaniambia hawezi toroka.
Hata siwezi ongea juu yangu, hata nikiongea
wewe ulikuwa unataka kuongea imbi yako hivyo umeona kwa hauna shida.
toroka. Mtu ukiona red flag toroka, my friends, toroka.
Aki sasa mi sijui nitamsaidia aje.
Nikuulize Sharo.
Sasa kama sahii sijui anaendelea aje juu hana simu. Nilitaka kumpea simu kadogo.
For example, kama mimi Mama Debra, I think 2 weeks back nilikutafuta nikakuelezea story yangu on WhatsApp. Ukaniambia nitulie, nimetulia mpaka sahii niko ofisi. Nilirudi nikapelekwa ofisi, nilitolewa deportation nikapelekwa ofisi. Lakini hatukaziwi, tuko sawa. Unaona wifi tunapewa, tuko na simu zetu. Mimi bosi wangu ilikuwa ikifika wakati wa kuomba mshahara hadi anataka kunipiga. Ha? But tena usikuwe mwepesi sana eti unaogopa hawa watu. Kuwa na ile at least kuwa na kiburi na ukuwe brave. Juu the moment ataona kumbe unaweza jitetea, hakuna kenye atakufanyia.
Sasa huyu yeye
Amekuwa nikiomba mshahara ananiletea shida, shida, shida.
Ngoja ngoja inakaa Valencia.
Sasa last month niliamua nikasema sitangoja.
Ngoja kwanza tudili na hii kesi moja hii. Tudili na hii kwanza
Tusikae tukingoja eti mtu upatwe na shida kubwa kama hiyo, alafu sasa unarudi nyumbani umetafuta pesa na hiyo pesa hata utaitumia.
ngoja tufuatilie hii story vizuri. Hata huyu Sharon si ati ako on the safer side.
Tujipende haki, hata kukue kubaya aje, hata kama nyumbani mnalala kwa neighbor, turudi tu, ni kwetu.
Sasa huyu mimi sijui nitamsaidia vipi yake.
Hata we mwenyewe hauko on the safe side.
Mam Debra, sijui unanikumbuka? Sistangu alikuwa anakutafuta.
Eh?
Last week ni 2 weeks ago. Kesi yako ilikuwa aje?
Hmm?
Kesi yako ilikuwa kuhusu nini? Watu ni wengi wamenitafuta. Kitabu yangu iko na record mingi.
Like mama unasema aje?
Ah, huyu ananiambia kwa sababu najua kuna watu walinitafuta lakini siwezi kumbuka ni mgani specific juu niko na record ya karibu watu 15 wenye wamenitafuta 2 weeks ago. Nilikuwa nataka kuongea na Sharon, watu wanasema Sharon yenye amalizie, Sharon malizia. Hii kesi ya Sharon ni kitu yenye tunaongea sisi wote, like sio kesi yenye inaweza ishi hata saa hii ama kesho ama kesho kutwa. Like ni kitu yenye ina affect watu wengi because hata Sharon si ati uko safe hata wewe, unaona? Unaona?
Sasa mimi shida kidogo ilikuwa inipate ni hiyo kutumia simu, but mimi vile walifuatilia wakapata simu yangu hajatumia kuongea, niliambiwa nisiwahi mpea simu.
Unajua hivyo ndio umefunikwa mdomo, sasa ni wewe next. Unajua sometimes ni vizuri usimame like kama unataka kusimama na mwenzako. Si, ndio nakwambia hata wewe si ati uko on the safe side. You are not on the safe side at all.
Alafu sasa huyo mwanamke si unaona ni saidi ya kina mwanamke. Sasa mwanamke aliniambia hii story bwana asijue na nisijaribu kuongea kwa mtu yeyote kama huyu msichana aliniambia anything.
Si ndio nakwambia sasa pia wewe wanajaribu kukunyamazisha.
Like yule msichana si unaona amenyamazishwa. Next wewe ukipokonywa simu hautaweza kuongea. Sometimes it is good kukuwa na msimamo. Like sia, pia wewe uko pale lakini unajua kenye inafanyika, wanajua ni wewe tu uko na hiyo siri. Huyo bibi amekwambia usiambie mtu mwingine.
Hapana, mimi waliniuliza kama msichana aliniambia kitu yeyote, nikawaambia hajaniambia kitu yeyote, alikuwa anaangalia tu picha kwa simu yangu.
Unaona?
Alafu hawatakangi huyo msichana akikaa na sisi. Unaona kama tukitoka tukipeleka kama ni watoto kucheza, tupatane kama mashagala watano hivi wanne, yeye anaambiwa asikae karibu na sisi. Hata akikujanga kwetu
Watu wa tap tap screen na huyo msichana ni mcoast ama ni kabila gani?
ni mcost, eh, ni mcost.
Kuna watu wanakuja hapa hivi wanauliza ni nini inaendelea. Watu wa tap tap screen because pia mimi nitawaelezea hata kama nitaiongeza chumvi. Because nimeona wasichana wa Coast. Sasa hiyo itakuwa ni kesi ya tatu yenye mtu mwenye nimeona tu na macho yangu. Huyo sijamuona, nimeona wawili wenye wametolewa.
Mimi nilimkataza akaniambia sasa, mpaka nikamuuliza unakubali unaenda kwa chemist na huyo mzee anakununulia pills za nini za family planning ndo alale na wewe ndo usishike mimba na unakubali? Ananiambia sasa nitafanya aje juu aliniongeza salary. Yeye anakulanga nini, anapewangu 1800 si 900. So nikamwambia wewe ndo umejitakia.
Kwa sababu ni sasa kama huyo atakuwa ni mkosti wa tatu. Mnakumbuka kuna mwenye tulionyesha hapa alikuwa ametolewa na akasema hapana, huyu mama wa hii nyumba hata wananitengenezea supu. I think kuna watu wanakubali kutolewa hiyo kidney, mtu ako amefika mwisho.
Eh, kama yeye alikubali ndo akanunuliwa hiyo nyumba.
Kuna watu wa
Sasa unawezaje nunuliwa nyumba na ufanyiwe shopping kutoka hapa bagi saba siende?
By the way, watu wenye wanaenda kufanya kazi ya waridhiki na ile pesa yenye wanapata hiyo 900. Hiyo 900 sana.
Ina matpa matpa.
Watu wanaidharau.
Okay.
Sasa unajiamulia sasa unaona ana kama ametani yellow kumaanisha anatembea akiwa ameoza tayari.
Ha? Okay, coming.
Ndio unasikia yani.
Aya, Lucky Mum, acha nifanye kitu nimeambiwa hapa alafu ndo niwachezee voice yenye huyo brother yake alinitumia vile alimkataza asiende kufanya hiyo surgery ya pili.
Haya, watu wa tap tap screen, watu wa tap tap screen. I prefer watu wa share hii video. Maybe itafungua mtu macho. Wasichana wa Coast wenye wanafanya kazi Saudi Arabia. Na si ati nawaonea. Huyu ni watatu sasa. Kuna wenye niliona wawili na macho yangu hadi walinipigia picha wakanionyesha. Ule alifika nyumbani, lakini wakati nilikuwa nafuatilia ile kesi alilipwa pesa na akasema nitoe nini yake nisimuweke kwa mtandao. Lakini ile masaa yenye alikuwa analia anasema, oh, wamekataa kunisaidia mimi nilifika pale niona vile ananipigia picha vile ameng'olewa amewekewa makoton kwa tumbo. Na nikakazana nikakazana. I remember msichana mwingine akanitafuta akaniambia, Lucky Mum, huyu ni mwenzetu na ametolewa kidney. Hadi nikatumia watu wa embassy. Kuna mwanamke alikuwa anafanya pale embassy, alikuwa mzuri sana by the way. Ni kama aliendanga nini yake contract yake iliisha, akashughulikia huyo msichana within 2 days akarudi Kenya. Lakini vile alifika Kenya alilipwa pesa ndiye asiongee, akasema hapana, mimi sitaki kuonekana kwa mtandao. Nyoko hii. Mi ukikuja kwa inbox yangu unasema umetolewa kidney na unajua tumesema watu wasiende ku hospitali, ukishatolewa usinitafute, kwa sababu watu wengine wanataka kutumia vibaya. Juu sasa hivi unaleta kitu kama hiyo very sensitive, kama huyu msichana mwenye pia amepelekwa hospitali mara mbili, mwenye nilishare video yake anaitwa Mwanajuma. Huyo Mwanajuma yeye anahitaji msaada na tutamsimama na yeye. Unaona, unakubali unafanyiwa shopping ati unanunuliwa nyumba. Mimi nataka kujua hiyo nyumba iko Mombasa upande gani, niende nione Mwarabu anaweza kununulia aje nyumba kama uko pale, uweke papers zako, waliandikishana na nani, nyumba aje. Unajua kuna watu wanabebewa akili, kuna watu wanabebewa akili, hata nyumba hakuna. Yeye anaona tu nyumba kwa akili yake na hakuna kitu kama hiyo. Kuna mtu anasema nyumba nayo zi. Kuna vitu zenye zinafanyika za kutisha by the way.
Unakufa, familia yako ndio wanasherehekea, hiyo ni upuzi. Na hiyo shopping ya bag nane ilikuwa na imebeba nini? Kuna wasichana wanakubali, mtu anaona maisha yake ni desperate, yani anakuwa desperate, anaona kama hana future. Mtu unakubali uende ukatwe tumbo yako, upeane manyama kutoka kwa tumbo yako. Watu wenye wako nyumbani ndio watasherehekea, wewe hautafaidika. Sasa huyo msichana ameturn yellow. Haya, mwanaume wa nyumba anang'ang'ana na yeye, kulala na yeye, kumpea pills ameze. Huyo msichana she has no future, ati analipwa 1800. Maybe ile dawa haijaisha kwa kichwa, aliona amenunuliwa nyumba kwa ndoto. That is it. Mwarabu alitokaje Saudi Arabia akaenda Mombasa akakutana na muuzaji wa nyumba, hata kama utanunua online. Ai, mtu akienda kazi ajue ni shida imempeleka huko, afanye kazi kwa bidii. I think watu wanaonanga hao Waarabu, maybe akili yao inawaambia ni wazungu. Sijawahi jua. Maybe mtu akiona tu hivi ana imagine vile ameolewa na mzungu. Alafu akikwambia tu kitu yote unakubali. Mi nataka tu Sharon apande tu atuelezee, atupee hiyo audio tusikize. So watu wajue tu kuna watu wana kufanya makubaliano na mabosesi wao. Na hata huyu Sharon hata akisema hivi, hata yeye hayuko safe. Because hao wanawake wanajua mtu mwenye atatoa information ni huyo Mkenya mmoja hapa. Na watamuandama because yeye kunyamazishwa ni rahisi, kwa sababu wanajaribu vile unaweza ambia mtoto wako usiongee na fulani, usiongee na fulani, juu unajua akiongea na fulani maybe atapeana siri zako. So wanajua tu huyu mmoja ndiye ako na siri.
Lucky Mum,
Huh?
Hawa bosses washajua huyu Sharon, yani wakimnyamazisha tu hivi, pia yeye amenyamaza. So watafanyia yule vituko, wakimalizana na yeye watakuja kwa Sharon.
Yeah.
So Sharon, it's high time atoroke ama atafute usaidizi.
Yeye ndio huyo Sharon yeye ndio atakuwa next. Yeye ndiye anafaa akimbilie polisi because akona ni witness, is the key suspect, yani nini, key witness.
Yeah, ni ukweli.
Juu yeye ndiye anajua, na huyo mwanamke anamwambia usiambie bwana yangu. Ujue tu au wanawake wanafanya biashara na wafanyikazi wao, na hiyo ni tabia yao. So unaona watu wanasema Sharon ndio next, na ujue tu sasa pia wewe mwenye unaenda kufanya kazi ile foundation utatengeneza, unafanya wenzako pia wanapatwa na the same same problem. By the way, watu wengi juu ya tamaa kuwa desperate wanadhani Mwarabu ni same same mia mia mzungu. Yeye anajua story yote, atakuwa next. Na alionekana akimpea simu, usisahau,
Alafu wakamkujia wakachukua simu yake.
anaambiwa yeye akaambiwa anaona yuko safe.
Huyu ni suspect mkubwa. Chake ki motoni, asipotoroka atoroke polisi, asaidie maisha yake.
Unajua sometimes hizi story nikikujanga hapo kwa mtandao nikisema watu wanasema unatafuta views, hizo ni uongo, hizo ni uongo. But kuna mtu ako kwa ground anaona mwenzake akiturn yellow, amemwangalia tu hivi. Na unajua hao wanawake ni watu wa madawa sasa. Na hata yeye anasema ati alinunuliwa keki siku ya birthday na akapewa 200. Unaweza huwezi jua hata hiyo keki walimfanya nayo nini. Unajua sometimes sasa hao watu sasa sio watu wenye unaweza amini. If ningekuwa Sharon ingemrefer prevention is better than cure. Mbele kuzuri. Shida moja hawa mademu hata sahii mkiambia Sharon atoroke hata kubali. Aongee tu na ofisi ama akimbilie polisi, sio rahisi. Juu yeye ako na picha ya ule msichana. Anaweza hata nitumie ama atumie hata atumie tu akuwe na at least iwe awe ako na backup mahali so that hata akitoroka afike maybe polisi, na hata kama watakuwa wamemnyang'anya simu apate ile picha alikuwa ameshapeana kwa mtu mwingine mwenye anaweza ipata haraka, atumiwe akiwa polisi. Huyo demu ako Saudi wapi? Wacha Sharon atatuambia ako Saudi wapi. Guy, mimi nimeogopa. Ndio huyu Sharon. We,
Kwenye niliingia hakukuwa na network ndo nimerudi.
hebu tuambie mko sasa huyo demu ako Saudi wapi?
Riyadh.
Na wewe unaona, nimeona comment section watu wanasema next ni wewe. Na nilisikia ukijitetea.
Aje sasa?
Nimesikia ukijitetea ukasema ati mimi niliwaambia sijui kitu.
But don't you think hao wanawake wanataka kukufunika mdomo kwanza, wakidili na yule wakimaliza wakukujie wewe?
Juu hata huyo mwanamke alikuwa amekatazanga huyo msichana, yani sijui niseme aje. We, hata mimi mwenyewe naogopa na hii story.
Lazima uogope. Unajua imekuwa kama sahii Kenya vile wamesema ati hiyo cyberbullying, so hatuwezi post watu wenye wamefanya makosa. Hiyo ni njia ya kutunyamazisha, unaona? Ni sasa kama wewe sasa wanakupima, si wameshadili na ule wamemaliza, ni wewe next.
Mm?
Sikufichi.
Sasa sisi tuko hatuko kwa familia moja.
Sasa si umesema uko na picha ya huyo msichana, amuko kwa familia moja, lakini wewe ni witness,
Sharon alikula keki.
Mm?
Sharon alishakula keki, saa hii ameanza kusema yuko kwa familia moja.
Hapana, sikia, keki nilikulanga before hiyo kitu ihappen.
Sharon sikia, si saa hii mabosi bosi wako na bosi wa huyo wana communicate.
Eh.
ni marafiki.
Na saa hii unasema amyuko kwa familia moja.
Ndio nasema hata kama wana communicate, ndio nasema hatuko karibu na wao, maybe wa communicate ndo wafanye vile wanafanya.
Sharon, wacha nikuambie, unaona hao watu wanajuana na wako na mpango moja.
Sharon next ni wewe.
Mbona wakati ulipea huyu demu simu, mbona bosi wako hakusimama na wewe aseme au kumpea, angesimama
Si alisema
Achana na
saidi yako.
eh?
mfanyikazi.
Ona nikwambie Faith, unaona time nilipea huyu msichana simu, aliniambia nimpe simu atume voice nyumbani awaambie ako sawa.
Hmm?
Nikamuuliza mbona unadanganya watu wa kwenu eti uko sawa na uko na kidonda mbichi inauma?
Lakini ukumbuke, angalia Sharon, for the sake of your family, sijui kama uko na watoto, your life is in danger.
Akaniambia sitaki kuweka. Ona,
Trust in me. Wakimalizana na yule ni wewe au bosi wanaongea na kuna biashara wanafanya ya giza au wawili.
Sharon umemaliza miaka ngapi?
Na wamejua ni kitu inatengeneza pesa. Hakuna mtu wameshajua hiyo ni kitu inatengeneza pesa, wanaweza uza kidneys za watu. Unaona kama walishatoa hiyo ya kwanza, wameona like ah, hii ni rahisi, watoa ingine. Au ni watu wanaendelea kubenefit na maisha ya Waafrika. Tuambiane tu ukweli.
Na Sharon amekaa hapo kwa miaka ngapi?
Alafu
Mi nimebakisha miezi 3 nimalize.
Wewe ukimaliza torokea kwenyu.
Mi niko tu na miezi 3 nimalize.
Usidanganywe uongeze contract.
Kwa tucheze, alikuwa amalizie ile story Lydia, wacha tunyamaza amalizie ile story yake.
Hapo ni kubaya.
alikuwa anatupatia audio. Yaani hiyo kitu imeniumiza roho. Alafu Sharon, si ulisema uko na picha ya huyo msichana, si unaweza nitumia WhatsApp niione. Maybe hiyo picha inaweza kuwa ni kitu itakufungulia kutoka hapo. Saa ingine maybe huwezi jua au watu ni vigeugeu.
Nitakutumia uone.
Ukijipata kwa police station uko na namba yangu, unaweza sema lucky mom tuma,
Msinifollow kwa hii akaunti, hii akaunti si yangu. Akaunti yangu ni mabinti 254.
lakini si namba yangu iko kwa screen. Lakini si utani nini utaniandikia.
Anaambia nitakutumia. Nimeambia hao wasinifollow, hii akaunti ni ya Muganda fulani nimetumia juu simu yangu imezima. Acha nione kama imeingia moto kidogo nicheze hiyo clip.
Hii ni ya 256. Yaani nasikia nimeogopa. Aki watu wenye wanaendanga Gulf. Enyewe nimeona mwingine akisema nipeleke majuu. Hapo majuu sasa unaenda na akili. Usiende kama mtu mjinga. By the way, maisha inakuwa ngumu ndio inapeleka watu Gulf. Lakini unaona unafika halafu mtu anasema tu nimeletewa nyama karibu. Na mtu anasema toroka wewe msichana. Sharon ni kama watu wanaambia Sharon atoroke kabisa. Sharon hata kujifanya hapo.
Tulisema ile siku tukue, yani tukue tukisaidiana Sharon, mbona umenyamazia hizo story zote hizo siku zote? Mwingine ataweza kufia hapo hadi amefanyiwa operation. Huwezi hata muadvise surely. Of course
Hapana, sasa
Na hiyo
huwezi
mimi namuadvise
ng'ombe
muadvise, but you can share the
anakataa,
hiyo ng'ombe, ngoja
information.
hataki kusikia.
nimuite ng'ombe huyo msichana. Huyo ng'ombe amemaliza 3 years huko. Si ati yako ndio kwanza amemaliza 3 years.
Three kwanza hata four.
So huh?
Ma, like mam, utaweza pata huyu msichana amemaliza 3 years, huyo mwenye alifanyiwa hivyo, lakini akili walimchanganya.
Amemaliza four I think kama si three.
Unajua watu wanajua vile wanatuchanganyanga akili. Maybe ajielewi, anaona alikufa.
Si ndio unaona yeye hata anakubali aende kwa second operation. Hiyo sidhani kama ni ng'ombe ya kienyeji. Ng'ombe ya kienyeji ni mwerevu, inaweza toroka ikiona mvua. Ng'ombe ya grade inasukumwa tu.
Mwenye ataweza msaidia ni Sharon. Sharon sasa wewe ndio utasaidia huyu msichana afike kwa hata wamuone tu akae siku kidogo hiyo yenye amebakisha.
Pia ni wasaidie yenye huyo bradhake aliniambia alishatumanishiwa mabaki nyumbani.
Already kidney ishaenda.
Sasa hizo mabagi si huyo, mbona hukuambia ukweli? Mimi unitumie hiyo picha hata hiyo ya brother yake unitumie.
Watoto kwa ndani kula.
Kama watu wataki
Eh?
Vitu vingi tu hivyo.
umeanza kucheza.
Pia huyo mwanamke ni kama kuna shida kweli.
Eh.
Sababu nakumbuka last time kuna venye sijui alifanya mistake gani, semekana mwanamke akamgonga, akampiga Rema, mpaka Rema akaanza kulia, oh familia yao walikuja akashtaki, kwa kesi, semekana mpaka polisi, ashaenda polisi hata.
Okay.
Ni vitu vingi tu hivyo. Lakini kwa sababu huwa naongea naye most of the time nampata, most of the time mara nyingi anaingia online usiku. Mchana kama hivi simpata. Usiku nasema ndo huwa ako free. Lakini pia mara nyingi saa kwanza saa 10 hapo saa 10 11 hapo kitafuta online unampata. Sasa ndo mara nyingi huwa naongea naye hiyo time. Sasa sielewi shida iko wapi. Lakini mimi najua simu alikuwa nayo. For all those years simu alikuwa nayo. Hiyo shida inaanza tu sasa hii miezi tu mbili tayari. Ndio ilikuwa ndio shida ya kukosa simu. Lakini simu alikuwa nayo miaka yote hiyo. Kama naongea kila siku. Cheki moja kwa inaitwa Lulu. Huyo ni msichana kwa daktari. Na time pia alitakuwa operation tena mara pili. Huyo msichana akamwambia kina operation asikubali. Akataa kufanya operation. Wale kwa ndio alikataa. Sasa sijui story inaendaje. Lakini alikataa kufanya operation for the second time. Msichana akamwambia akifika akatae. Hata ametia dawa, akamletea dawa hivyo. Sasa sijui hiyo story inaendaje. Lakini alafu nilikuwa mbaba, kuna time alikuwa anamtaka Rema. Alikuwa anamtongoza Rema. Kwa hiyo akamwambia ikifika nyumbani alitaka kumaanisha nyumbani, huyo baba anakataa. Sasa mbona nikubalie? Ukinikubalia mimi nilale na wewe, ndio nitumana pesa nyumbani. Kama hutaki kulala na mimi, hakuna pesa natumana kwenu. Sasa kesi kaenda kwa wakati nilipigia agent wake, nikamwonyesha story, hiyo story ikafuatiliwa, ndio mzee akatulia. Tena inabidi ndio mambo nyumbani huku, nimwendee mbio huku kwa matibabu nini. Ndio mzee nikamtuliza akatulia, kama tumana pesa vizuri na mtania vizuri. Sasa sijui shida tena inaanza tena wapi. So mzee shamtaka mara nyingi, shamkatia mara nyingi. Rema akikataa, hatumani pesa. Akikataa apate chakula. Sasa kuna shida gani tena?
Alafu nikuulize, Rema
Chakula, yes, shatumana vitu. Sasa mimi ndio nilipokea, alitumana kwa jina yangu by the way. Hizi bags ziko bag almost five bags kama sita hivi. Ashatumana mzigo wa mimi ndo nikapokea, nikapata tena niko na hapa kwangu. Mzigo wake niko mzigo kwa hapa kwangu. Yes, ndio ashafanya operation ikiwa huko. Ashafanya operation mara kwanza alikuwa aliniambia pia kuna growth ya tumbo, sio growth ya wapi. Wakafanya operation. Akakaa almost sijui miezi mingapi hivi bila kufanya kazi. Akawa amemweka tu. Anasema amemwambia tulie hivi. Ashafanya operation yes akiwa huko. Sasa ndio maana akawa ametulia kurudi tena job, wakataka kufanya operation nyingine, ndio huyu bishi akakataa. Akasema sikubali kufanya operation. Kitu kama hicho, kashafanya operation ndio. Sasa sielewi nifanya nini ama sielewi kulitokea kitu gani. Lakini after venye tumeongea sasa hii, imenibidi nimpigia baba Rema. Nimemcall tu sasa hii tu kama 10 minutes ago. Nimempigia nikasalimia naye, nikamuuliza masiku na nikaanza kumuuliza kuhusu yule ngine na Rema. Aliniambia aliongea na Rema kama miezi miwili iliyopita. So imagine mtu wako unakaa even 2 months or 1 month.
Umesikia? Ya pili alikataa kwenda kufanya after nilimwambia asijaribu kwenda kufanyiwa ya pili.
Watu wengine wanasema ati alikuwa anaongea haraka haraka, wengine kama muelewi Kiswahili kama Lucky Mum ikikupita shika ile moja. Una yani mbona huyo msichana yani anafanya vitu kama mchezo mchezo. Alafu wewe Sharon, mimi nasikia ni kugonge. Kama kuna kugongwa wewe unafaa ugongwe tena.
Hata tulikuwa kama nikwambie, hata tulikuwa hapa na Wafilipino wengine na huyu Muganda rafiki yangu, tukamwambia aepe aende polisi, akasema hapana.
Huh?
Tumejaribu kumsaidia atoroke, hataki. Tumemwambia sasa
Kuna mtu ako hapa juu na aongei. Kama kuna mtu ako hapa juu na aongei ashuke chini unipandishe watu hapa hivi wa. Wewe Sharon, nataka by the time tunamaliza hii show pia wewe akili yako iwe imefunguka. Wewe ulikula nini kwa hiyo Mwarabu?
Hiyo keki ulitengenezewa wewe, uko sure hakuna kitu walichanganya?
Keki ni mimi peke yangu nilipekingi, wakaninunulia hizo vitu za kukala juu.
Unajua birthday, hao watu wakikufanyianga birthday kuna venye birthday zao zinamaanishanga.
Hata huyo mwingine amekula nini?
Usikubali usikubali kubali kufanyiwa birthdays.
Hata ukimaliza
Sharon,
Mimi
contract ati sijui glasi ati sijui nini hapo.
Lucky Mom,
Yes.
Hata huyo mwingine anangoja nini?
ambia Sharon akicheza voice acheze na no, ngoje Sharon, tulia na uambie brother yake ukweli, wache kumficha.
Si atoroke.
Kwani unamficha nini? Ukiweka voice tuweke na normal voice.
we ni noma, ni ngumu.
Stop overspeeding the voices.
Sasa hata sijui anaendelea aje juu hana hata simu.
Ngojea kwanza Sharon, mbona una overspeed voices za huyo jamaa akiongea?
Acha nione kama hiyo picha itaonekana hapa.
Weka tusikie hiyo maneno.
Oh, iko kwa hii simu ingine ningeweka.
Lucky Mom, Lucky Mom, mama Sharon anacheza hizo voices, huyo mtu asikiki vizuri.
Ah? Si small not big.
Anacheza alafu ana speed the speed times two.
Yes.
Mwambie aweke vizuri. And then Sharon should be at a position of telling the brother the truth. Mbona Sharon yeye anaficha mwingine akiumia? Sharon, you're not being fair.
Na maybe Maybe Sharon,
Unaongea hadi na brother yake and then you go ahead and lie. Hmm?
maybe Sharon ndio destiny helper.
Eh?
Unajua Sharon anaweza kuwa ndio destiny helper ya huyo msichana. Maybe there is a reason why Mungu
Alafu anamdeny her help. Hmm?
imagine Sharon, you are not being fair because hata nimesikia brother yake anasema aliongea na agent.
Sharon, be fair. Tell the brother the truth. Ambia brother yake ukweli, mwambie your sister is suffering, she's at a very critical condition.
Nasema aje?
Na hizo voice zako ukiweka, toa hiyo speed unaweka mingi.
Alafu CK, SK, SK, kumbuka kuna voice.
I feel so bad. Okay, kidogo kidogo mama.
Lucky mama, ulikuwa unasema aje?
I feel so bad. Ngoja Sharon tukupashe. I feel so bad. You are here telling us you can't do anything, yet you're not even telling their own family member that this lady is suffering. Be fair, Sharon. She's your fellow sister. She's your fellow Kenyan. Be fair.
Mbona mi nakujanga naambia watu hii ndio inafanyika, wananitukana lakini na
Ama there is something Lucky mom kidogo. Ama there is something, Sharon, you also hiding. Or did you know that she gonna be done for that surgery that you are hiding? Imagine hebu jifikirie kama ni wewe.
Lucky mama, unanisikia?
SK, kuna voice alicheza hapo, alafu mwanamke alikuwa anamuuliza, alafu wewe akachambwa akaenda kwenda mbele, hakuweka tusikie.
Mnanisikia ama?
Huyo Lucky mama, acha nikuambie, Sharon amecheza hizo voice mbio mbio. Ndio maana uliona tulikuwa tuna complain huku chini. Sasa ameenda ati tunamsikia na anasikia vizuri.
Kuna yenye hakuweka, kuna yenye hakuweka demu alikuwa anaongea,
Sharon ni
Lucky mama, unaona akipanda.
akaruka akaenda akaweka kwenda mbele.
Lucky mama, wewe unakuanga mwerevu. Unaona akipanda, mwambie hivi, aweke voice icheze polepole. Ameweka voice inacheza times two.
hapo, unaona hapo CK hapo kwa mwanamke akaongea alafu aliruka hiyo nini.
Ame double the voice. Hmm? Alafu kuna voice mwanamke alikuwa anataka kuongea akaruka akaacha, ndio akaanza kuambia ati oh, sijui I tried. Alafu sasa anatuuliza ati tuna ati mnanisikia na uko na network full. Sharon, be fair bana, hadi nimesikia uchungu sana.
Alafu na Sharon ni asidani Mwarabu ni mama yake. Akiambiwa next ni wewe anasema sasa watafanya aje? Wataweza mfanyia aje? Acha ajipange tu yeye ndio next. Amulifie mapema, sio lazima amalize hiyo miezi 3.
Watu wanasaidikananga na huko nje. Atorokee polisi atasaidika pia ye Sharon. Si mwisho wa kutafuta pesa Sharon. Utapata nyumba poa na utalipwa vizuri.
Eh, sio lazima amalize hiyo miezi yenye amebakisha ni kidogo.
Na unajua nyungu inapasukianga kwa mlango Sharon, nyungu inapasukianga kwa mlango. Hakuna Mwarabu atakubali utoke kwake na siri. Hiyo sijui kama unajuanga kitu kama hiyo.
Si hata polisi, anaita tu, ana dial 999. Ako na laini ya Saudi. Sharon, uko na laini ya Saudi?
Ewe hiyo ya kupigia si wakuje.
Ngoja kwanza, ngoja ni block hii ng'ombe iko hapa, sijui Justus Wambui ama nini.
Ama analipwangwa. Sharon unalipwangwa.
Eh?
Ukuje hapa kutangaza kazi
Eh, mi nalipanga.
Unalipwangwa.
mwanaume, mwanaume ng'ombe hii. Wacha ni block hiyo Wambui kwanza.
Asikie ama ni net mbaya?
Eh, mnanisikia?
Hapana, nilikuwa na block ng'ombe ingine hapa.
Akicall 999 999 atakujiwa mpaka kwa hiyo nyumba.
Ngoja, ngoja, kuna mtu anasema hapa. Ngoja. Mtu ako hapa juu ashuke. Ninaona mtu anasema ati ni story ya jaba. Ninataka upande hapa juu tupe story ya ukweli. Niliwaambia mtu akisema story, that person is owning the story.
Nani amesema hivyo?
Kuna story inaitwa meme.
Guys, hii ni story. Ngoja ni Lucky Mom, tulia, let me go and zoom her or him. I'm coming back. Na nguo zako za green za matakataka.
Unaweza sema ati
Na nguo zako za green za matakataka unakuja kutuambia ni za jaba.
yani tunaongea kitu serious, unataka kudivert attention yetu surely.
Kwenda na uko. Block yeye na nguo zake za green za matakataka kama nyoka za scorpion.
Hey,
Block. Confirmed and delete.
ngoja ngoja ni mblock.
Watu wengine, mtu mwingine anajaribu kusaidiwa style za jaba.
Unajua tunaongea kitu serious inatuguza sisi wote, alafu mtu mwingine anasema story ya jaba. Everybody owns their story. That is why tunakujanga hapa mshiene.
Block yeye.
Like kila mtu ana own story yake. Mtu usikuje kusema like hii kitu hii, haya ni maisha ya watu wawili tutapoteza at the same time. Kuna witness yako pale pia, yeye wamemkarangia kababa, ametulia, ajui anafaa kufanya nini. Mwingine tayari ndio huyo unasikia ameoza mwili. So tuendelee kunyamaza kwa sababu ng'ombe ingine inakuja kudivert attention.
Hadi nimesikia vibaya. Nimesikia uchungu. Acha nishukia hao wenye anasema up me, up me, but Sharon, I'm leaving one message for you.
Debra, Debra, ona, ona nikwambie.
Sharon, Sharon, Sharon.
SK Sharon atacheza hizo voice
Go tell the brother
Huyu mwenye
vizuri.
everything, the truth.
anasema, sikiza nikwambie, huyu mwenye anasema kuna kitu naficha, mimi hakuna kitu naficha na sijui hiyo story. Hiyo ni story huyo msichana alishare na mimi.
Sharon, angalia kitu utafanya, Utacheza hizo voice kwa nini iende vizuri, like usiweke haraka haraka, tusikize vizuri.
Nitatumia hizo voice nikicheza inaenda ikiwa times.
Cheza, cheza normal Sharon.
Ani
Ona, nikicheza
Ah, wewe ndio umeset.
Nitumie kwa simu yangu nicheze.
inacheza times two.
Tumia
Nitamtumia kwa simu
Niforwardie kwa simu yangu
anaogopa,
Lucky Mom.
nicheze.
yake,
tumia mama lao.
Tumia
nitamtumia kwa simu yake
Ni kama
Lucky Sharon.
acheze.
Sai sai
Alafu
Niforwardie tu saa hii niko on.
sai sai.
Simu yangu iko hapa.
ndo hiyo natuma.
Simu yangu
Sai drop share.
Ona niwaambie natuma.
Thank you.
Alafu huyo mwenye ulikuwa unasema eti kuna mwanamke alikuwa anaongea akakata, ni mimi nilikuwa namuuliza uliongea na Rehema lini ya mwisho?
Thank you. We
Umesikia?
peana voices, tutajudge hizo voices.
tuma
Sahi hapa juu kila mtu amekuwa wazimu because this girl is suffering.
niforwardie tu. Niforwardie.
We forward messages. Juu huyu
wallahi.
Na sasa
akicheza Lucky Mom anaweka speed times two.
Hakuna mtu.
Yes mama.
Sharon, imagine huyo ni kama
SK
Yes mama.
sister yako, huyo ni sister yako.
tukingoja nini, nikingoja hizo audio za Sharon SK. Kuna msichana pia niliwaambia bosi wake wanataka kumtoa kidney na amebakisha 2 months. Kuna mtu ako hapo kwa hii show na amepiga simu kwa boss. Hiyo video nilipeana asubuhi.
Leo sijakuwa online, nitapita hiyo video nipige baadaye. Mimi sitaki kudanganya. Haki ni sister yangu oye. Nani ni sister yako Pris?
Sasa kuna mtu ako kwa hii show na amejaribu kutafuta lakini hii ya Sharon ako na spirit ya kusaidia huyu msichana, lakini hajui afanye aje kwa sababu pia yeye ako ina fix.
Anybody who has called the boss?
Hiyo ndio naona.
Mimi nilimwambia aepe akakataa. Hebu nisomee namba yako niweke kwa hii simu ingine.
Wewe yeye akiepa, wewe unabaki wapi?
Namba ndio hii
Wewe
07
hapa juu 0727 84 69 30
84
846 930.
ndio hii hapa juu.
No, ni simu iko hapa kando, nitacheza nayo.
80.
Forward tu ni hiyo ya Mutuma Agency.
Jua Sharon, kitu ujue, ule msichana akitoroka pia wewe utakuwa in danger. Sasa wewe ndio watafuata.
Hiyo kesi ya Mutuma Agency, hiyo msichana anaitwa Mwanajuma Ali. Kuna mtu amepiga simu na ako kwa hii show. Kuna mtu amepiga simu na kama mnataka nipee namba kwanza tutafute huyo bosi wake. Huyo bosi anampelekanga like anawaweka ndani, lakini every time Mwafrika anachukuanga Mwafrika mmoja mmoja, na lazima ukimaliza contract anakuua. Yaani kuna vitu zingine ukisikia unasikia tu kama una tense.
Unasikia
Umenitumia?
Ndo natuma, nilikuwa na save namba yako.
Okay. Kuna mtu ako hapa chini anataka kuongea, apande juu. Kai, hii kesi ya Sharon nakwambia sio mchezo.
Ndio hii nafasi, mwenye anataka kuongea ndio hii nafasi, panda uongee.
Maybe Mungu anakutumia. Mungu anataka kutumia Sharon asaidie yule msichana pia yeye ajiokoe.
Akamgonga.
That is what I'm seeing. Na yeye maybe hajaona hivyo. Namaanisha huyu demu ni kama dada yetu, inafaa wamsaidie. Yeah, hata mimi nitataka kumsaidia pia, nataka nipewe namba ya huyo brother yake nimtafute.
Kwa wapi?
Mimi sasa na hii kierere yangu,
Kwa amemweka tu, wanasema amemweka.
ngoja nisikie hizi nani ametuma. Nakwambia kitu imenishtua. Nakwambia kitu imenishtua. Nakwambia kitu imenishtua. Huwa wawekangi foto.
Hiki ni kama Mungu anakutumia, anapitia kwake usaidie msichana.
Eh, nakwambia ni lazima tu nini mama eh. Lazima we have to be our sisters keeper. Unajua kitu yenye watu hawaelewi, ikifika kwa time ya maids, hakuna mtu anakuanga na haja na maids by the way, kama mmewahi gundua kitu kama hiyo. Unaona tu tunang'ang'ana tunajipigania sisi wenyewe kwa wenyewe hapa kwa mtandao. Hakuna mtu ako na haja na maids kabisa. But ukipata chance ya kusaidia your fellow maid, afadhali tu usaidie. Juu hakuna mtu mnaonanga tu hata kama ni TikTok mahali popote pale, mtu mwenye ni maid sisi ndio tunakuanga wa last. But unaonanga tu mtu akiingia anaanza kusema oh, wamama wa Gulf, watu wa Gulf, saidia watu wa Gulf, saidia hapa. Lakini tukikuwa na shida sasa inabidi tunajing'ang'ania wenyewe. Like sasa hiyo Sharon, ukiona mwenzako anapitia hivyo, Maybe wewe Mungu anataka uokoe huyo msichana, pia wewe ujiokoe.
Lakini let me give space for somebody else. Nasikiza mi hadi nimesikia tumbo inaniuma.
Lucky Mum nimekutumia.
Tuko pamoja.
Tuma, ngoja nisikie. Sasa unaenda Sharo, unaenda na wewe ndio ulikuwa unataka hizi audio SK.
Ah, nilikuwa okay, nimemute basi.
Nimetuma.
Ngoja niweke basi tusikie bana. Hii kesi imekuja lakini inashtua. Nakwambia hata mimi nasikia tumbo yangu ni baridi.
Alafu pia huyo mwanamke ni kama kuna shida kweli. Sijui nakumbuka last time kuna venye sijui alifanya mistake gani, semekana mwanamke akamgonga, akampiga Rehema mpaka Rehema akaanza kulia, oh, familia yao walipokuja akashtaki, kwa kesi, semekana akaenda mpaka polisi, ashaenda polisi hata mwana ni vitu vingi tu hivyo, lakini mimi huwa naongea na yeye most of the time, nampata most of the time, mara nyingi anaingia online usiku, mchana kama hivi simpati usiku, nasema ndo huwa ako free, lakini pia mara nyingi saa kwanza saa 10 hapo, saa 10 au 11 hapo, ukimtafuta online huwa unampata. Sasa ndo mara nyingi ndo huwa naongea na yeye hiyo time. Sasa sielewi ni shida iko wapi, lakini mimi najua simu alikuwa nayo, najua simu alikuwa nayo. Hiyo shida ilianza tu sasa hii miezi tu hii mbili hii tayari ndio ilikuwa ilianza hiyo shida ya kukosa simu, lakini simu alikuwa nayo miaka yote hii, kwa naongea naye kila siku usiku. Alafu pia kuna hiyo shida hiyo, aenda akafanya operation hiyo, hata unaweza jua pengine mambo ya kidney pia, I'm very sure. Sijui alifanya nini, sababu ashaenda mpeleka operation, akafanya operation na mwenyewe hata hajui alifanya operation gani, wala hajui alifanya nini. Sasa na wewe sijui na watu ni wanyama kweli. Sasa kulikuwa na beshte yake mmoja huwa anaitwa Lulu. Huyo ni beshte yake, kwa ni daktari. Kuna time pia alitakuwa kufanya operation tena mara ya pili. Huyo msichana akamwambia akienda operation asikubali, akataa kufanya operation. Huyo alipoenda ndo alikataa. Sasa sijui hiyo story iliendaje, lakini alikataa kufanya operation for the second time. Msichana alimwambia akifika akatae, yeye atamletea dawa, akamletea dawa hivyo. Sasa sijui hiyo story iliendaje, lakini alafu unajua pia mbaba kuna time alikuwa anamtaka Rema, alikuwa anamtongoza Rema, kwa hiyo alimwambia ikifika end month akataka tumane pesa nyumbani, huyo baba anakataa. Sasa mpaka nikubalie, kunikubalia mimi nilale na wewe ndio nitatumana pesa nyumbani. Kama hutaki kulala na mimi hakuna pesa natumana kwenu. Sasa hii kesi ikaenda kwa wakati ndo nipigia agent wake, nikamgashia hiyo story, hiyo story ikafuatiliwa, ndo mzee akatulia. Tena pia inabidi ndio mambo yake nyumbani huku nimwendee mbio huku kwa watibabu nini. Huyo mzee nikamtuliza akatulia, kama tumana pesa vizuri na ongea naye vizuri. Sasa sijui shida tena inaanza tena wapi hivi. Huyo mzee shemtaka mara nyingi, shemkatia mara nyingi. Rema akikataa hatumani pesa, akimkataa mpatie chakula. Sasa sasa kuna shida gani tena?
Naendelea. Unasikia tu.
At least hiyo tunasikiza every step vile inaenda hadi tumesikia ya kutongozana.
Ndio, ashaitumana mabagi, nguo za watoto huko ndani.
Wewe sikiza, wewe SK tuko kwa kutuma mabagi sasa, tulia.
Ndio, ashaitumana mabagi, kulikuwa na nguo za watoto huko ndani, mafuta, vyakula. Yes, ashaitumana vitu. Hata mimi ndo nilipokea, alitumana kwa jina yangu hata by the way. Hizi bags ziko bag almost five bags kama sita hivi. Ashatumana mzigo wa mimi ndo ngapokea, nikopata. Hata niko na hapa kwangu. Mzigo wake mzigo uko hapa kwangu. Ashaitumana ndio. Yes, ndio ashaifanya operation akiwa huko. Ashaifanya operation mara kwanza, alikuwa aliniambia pia alikuwa na growth ya tumbo, sio alikuwa na growth ya wapi. Wakamfanya operation, akakaa almost sijui miezi mingapi hivi bila kufanya kazi. Kwa amemweka tu, anasema ameambiwa atulie hivi. Washafanya operation yes akiwa huko. Sasa ndio maana akawa ametulia, kuna tena job wakataka kufanya operation nyingine, ndio huyo beshte yake akakataa, akasema sikubali kufanya operation. Kitu kama hicho, lakini ashafanya operation ndio. Sasa sielewi alifanya nini ama sielewi kulitokea kitu gani hivi.
Mwarabu anatuma chakula kutoka Saudi Arabia anajaza kwa mabag. Maybe wanaamua tu huyo msichana watamrudisha kwani watamrudisha kama amekufa ndio watumie ile chakula ama nini. Unaweza wanasema kwani alikuwa anaongea peke yake?
Lucky mom, shika hiyo point.
Hakuwa anaongea peke yake.
Lucky mom, shika hiyo point.
Yeah.
Kwanza umesikia vizuri.
Yes.
That point Waititu alikuwa na mtongo Alikuwa anamtongoza.
Anamtongoza. Yes.
Akikataa ananyimwa chakula. Meaning pia huyu msichana aliingia box ndivyo apewe chakula. Sasa shikanisha hizo mabegi kukuja na hizi chakula zimekuja after washakubaliana na Waititu wake, washakuwa kitu kimoja. Hii chakula imetumanishwa Kenya, kumaanisha msichana ataletwa kama mzigo, mtumie hiyo chakula kupikia wageni wake.
Ndio maana huyo msichana tukimwambia atoroke anasema hapana, sababu ni kama huwa analalanga na huyo mtu.
Na ndio pia sisi tunakuambia utoroke, unasema hapana. Usisahau pia wewe tunakuambia utoroke.
Wewe pia wewe kama utaki kutusikiza, tutakupiga hapa kwa hii guest ya Lucky tutakutandika.
Kwa sababu pia sisi tunataka kukusaidia, kwa sababu unadili na uko kwa mikono ya wauaji tu. Hao wamama ni manyoka wenye unakaa na wao. Sasa sijasikia huyu akisema nyumba, huyu ndugu hajasema nyumba imenunuliwa, sijasikia akisema nyumba.
Nimekutumia picha yake. Hiyo ya nyumba alidelete. Alidelete hiyo ya nyumba, kuna message mbili amedelete.
Ngoja Sharon, nani amenunuliwa nyumba? Ngoja ni mimi,
Huyo msichana.
Ati huyo dem,
masikio yangu isikii vizuri, eh?
ati huyo dem.
Wacha ni mute mama yangu. Wasichana mlikuja karibu kuchukua mawaititu, mtatolewa hadi mamacho.
Sasa ama huyo kijana ama huyo brother yake pia alikuwa anaongeza sukari, aliona mabagi akasema ni nyumba, ama mbona mimi
Be.
Hapana,
sielewi.
Alafu huyo mvulana alikuwa anaongea na nani?
hapana, msichana mwenyewe ndo alimwambia.
Lakini mbona alidelete? Lucky mama, acha nikwambie mbona alidelete.
Eh.
Unajua mimi nika overthinker.
Mimi Lucky Mom.
Maybe alidelete akijua kidogo katisha then ni mute ongee. Alidelete akijua Sharon might share hizi audios. Ikikuja hapa nje tutajaji huyo mgonjwa tuseme alienda kulala na boss wake, alikuwa na tamaa, na ni kweli alikuwa na tamaa.
Hata
Umemaliza miaka 2 bado uko kwa hiyo nyumba.
alikuwa anatuma Lakimama, alikuwa anatuma voice zingine, alikuwa anatuma voice zingine
Anyway, Katisha, endelea mama.
Okay, mimi unajua story ya Sharon sijaijua juu nimeingililia katikati ya Sharon sijui, lakini ukisikiza ya huyu msichana mwenye nani Lucky Mom amenini kwa simu amerecord, kuna kitu hapa imefichwa, kuna hidden gender.
akidelete. Hizo zenye alikuwa anatuma ni
Unasikia msichana amefanyiwa operation mara ngapi? Mara mbili, ama nimesikia zangu?
moja moja moja, ya pili hakufanyiwa akakataa, ndo kutoka hapo akachukuliwa simu.
Na venye alienda huko alikuwa anajijua akipelekwa hiyo operation. Nyinyi muoni kama kuna kitu hidden hapa, kuna kitu hidden hapa. Hizo chakula what if ziko poison, ndio huyu msichana akitolewa kidney ama chochote aende tu kama amekufanga.
Na hata hizi chakula ni ya kupumbaza, ni ya kupumbaza hii familia akili.
Na maybe venye alikataa,
Ukiongea ati msichana amepoisoniwa, hata wanaweza kukata waseme wacha kuwekelea bosi wetu mzuri. Hizo chakula ziko na hidden agenda, kwani hakuna chakula Kenya? Na watu wa tap screen, by the way, remember tunakaribu kufika 50K.
ndio hiyo sasa. Hapa kuna kitu
Kama hamwezi fika 50K likes, hii mshena itaendelea majioni.
hapo kwa hii kitu
So ni lazima pia muangalie kwa kutap. Like chakula inatoka Saudi Arabia inakuja Kenya mahali tuko na chakula kwa wingi.
hapa kuna hidden agenda la kimamu, kuna hidden agenda. Maybe huyu msichana kuna siri anajua hataki kutoboa, na maybe huyu boss venye alikuwa anataka kulala na yeye akamkataa. Hiyo ndio sababu anafanya huyu msichana hizo vituko zote, ndio mwishowe aende akiwa maiti.
Wewe umekuja ukichelewa.
Hapa kuna hidden agenda.
Sasa ukisema Katish, wewe umekuja ukichelewa, acha nikwambie Sharon ndiye ako na story.
Mhm, mhm,
Sharon ndiye ako na hiyo story.
mhm,
Huyo msichana wanakutananga mawaiguru wao ni marafiki. So huyu msichana ameshafanyiwa operation mpaka akatolewa kidney, unasikia?
mhm,
Ati akanunuliwa nyumba siku ya birthday.
mhm,
So Sharon anajua siri ya huyo msichana, lakini bosi wake wana doubt kama Sharon anajua.
mhm,
Ndio sasa Sharon anamwambia yeye ajui kitu yote, ati huyu msichana hajamwambia kitu, lakini ukumbuke ni yeye wawili juu alionekana Sharon akimpea simu.
mhm.
So wale mabosses ni si ati wako wajinga, wanajua vizuri sana Sharon ako aware of what is going on. So wanajaribu, walimwambia kama ameambiwa kitu na huyo msichana asiambie mtu yeyote, kumaanisha wanamnyamazisha. Wakimaliza kudili na ule msichana ndio wakuje kwake, because hakuna mtu atakubali uende kumfuata na ametengeneza pesa kutoka kwa maisha yako.
Sharon, Sharon, kimbia for your life. Run for your life, my friend. Juu hapa hiki kitakuramba baadaye. Juu hao watu wanakunyamazisha, wanakufunga mdomo.
Katish, Sharon asikii.
We kimbia.
Sharon asikii.
Mi nimekuja late, nimepata story katikati.
But sasa Sharon, venye nasikia Lucky Mama akisema ondokea hii kitu juu watakudanganya hivyo, mwisho watakuletea shida pia wewe tutasikia huna kidney hivyo tu, mwishowe ndio tutasikia.
Alafu Kitish, umesikia kuna mtu amenunuliwa nyumba.
Usikae hapo juu ulitoka kwenu juu na shida ama vitu zingine.
Oh, huyo analipia nyumba guys. Lakini mbona akili yangu imeanza kuoverthink tena like mom?
Na ninawauliza kuna nataka kuwauliza kuna mwenye anaweza huyo.
Akili yangu imeanza kuoverthink.
Hebu tuambie ume overthink nini?
Ehe, mom.
Juu mimi unajua ni kama nimeishiwa na nguvu.
Si sasa mimi niko zile za mimi nisha overthink hivi. Hii nyumba yenye imenunuliwa ni Waititu amenunua. Na Waititu alinunua after wamelala na huyo msichana. Hakuna ati cha birthday. Next huyu msichana kuna mtu walitaka kidney.
Sasa una overthink nini na una overthink nini na nyumba hakuna?
Sasa kidney ndio inalipa. Oh.
Una overthink hiyo akili yako ni iko na moshi wewe. Una overthink aje na hakuna nyumba SK?
No, lazima you overthink. Unajua, Lucky mom, let me tell you something.
Muliona hiyo nini?
Tuna overthink according na hizi vitu ametuambia.
Muliona hiyo title deed ya nyumba? Muliona makaratasi za nyumba?
Sharon ndiye anafaa kutuambia.
Wewe tueleze
Sharon, uliona?
aliambiwa na mdomo. Unajua nini? Wacha niwaambie, hakuna nyumba mahali popote. Hiyo ni upepo tu. Huyo msichana like anataka like na mdomo ni kama huyu msichana alitaka kuconvince Sharon ajue tu hao watu ni wazuri, wanaweza mnunulia nyumba, like anataka aingie.
Ah, aliambiwa na mdomo. Ah, thank you. Huyo alikuwa anapea
Umeelewa?
Aingie box.
Sharon pia pressure. Lucky mom, sasa nimekupata vizuri. Hivyo sasa ndio nilikuwa nataka tuende. Ule alitaka kupea Sharon pia pressure, amuonyeshe vile yeye amekaa more than 2 years, boss wake ni wazuri, wamempea nyumba.
Yes.
Jesus.
Hapo sasa
Wasichana wa Gulf tuko na shida. Wacha ni mute nikiendelea kuoverthink.
na ujue wamemfanyia operation na after amemaliza contract, hakuwa within the contract. Ujue tu ile miaka yake 2 alimaliza bila kufanyiwa hiyo operation, amefanyiwa akiwa na mwaka wa tatu.
Imagine.
Hiyo itaambia watu kitu moja kuwa usiseme boss wako ni mzuri.
Alafu watu wanaweza mjua alikuja na alikuja na agency ya Manpower.
Lucky Mom, naweza ongea kidogo?
Okay.
Wenye wanasajua hiyo agency, alikuja na hiyo
Okay.
Aya, wacha niongee tu kidogo tu kidogo tu.
agency ya Manpower.
Sasa si venye amefanyiwa ndivyo pia Sharon atafanyiwa, imagine.
Alikuja na manpower gani Anthony? Anthony na Skola ama gani?
Sijui hakuniambia but aliniambianga alikuja na agency ya Manpower.
Huyu anasema, huyu Neili anasema niliwashow story ya huyo demu anamshow Sharon ni jaba.
Yeah.
Huyo demu alikubali everything, mkani block surely. Wewe hukusema hivyo, ulikuja ukasema hiyo ni story ya jaba, ungejieleza. Kwa hivyo tukuan block.
Sasa amerudi. Sasa I am one block, kuja na hiyo sudo yako hapa juu nikulete mbio mbio as the head girl.
Umerudi laini, umerudi laini.
Haya sasa kuja.
Eh? Wewe panda juu sasa utuelezee.
Alikuwa amevaa nguo ya green, sahii amekuja na nguo ya nas.
Unajua tu
Inakaa na acha nikuzoom.
Neil ilikuwa ni wewe, nitakuwa block ukuje panda hapa juu basi utuelezee.
Very nice.
Hapo sasa umeingia laini juu unajua tulikuwa tumefinywa na wewe unasema ni story ya jaba. Sasa panda hapa juu. Nakuambia
Mwambie
Lucky Mom,
ni
hapa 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 tuko mawazimu.
Lucky Mom umeona hiyo picha yenye
ngoja nimpandishe aongee mtoke. Neil tuma, okay, ako hapa.
Lucky mama umekula sapa wewe.
Ati sapa. Ati sapa. Neil, mambo?
Kula sapa. Utafika.
Poa sana, mko aje?
Tuko ulifika wapi na hizo nguo za
Grateful.
Aki,
matakataka ulikuwa unaambiwa na SK?
niliambiwa matakataka, nikasema wacha niende naso Shakahola.
Nguo za green zako za matakataka, ha? Na makofia za matakataka.
Hebu tuambie.
Sasa umerudi.
Kumbe hata
Mi by the way, sikuwa namaanisha hivyo. Mi niliona venye huyu dema na
Hii sauti si inakujanga hii live Lucky. Ngoja.
Huyu
sinakuanga huku.
kumbe tulikukosea hivyo mahali pakubwa hivyo.
Eh, Lucky Mom huyu si ni ule mwenye alikuwa huyu ni, ngoja Lucky Mom huyu si ni ule mwenye alikuwa anatuambia story ya kufanyiwa operation pia yeye.
Nini anakuanga kwa group. Si mara ya kwanza nimemuona anakuanga.
Hata kusikia Nelly ni wewe pia ulikuwa mgonjwa?
Anakuanga kwa group pia.
Hapana,
Ni nani hiyo sauti?
Huyu sio
mi ni yenye niliwaambia
Okay, continue.
huyu, huyu anakuanga Bahrain.
story ya huyo kijana.
Hebu tusikie, hebu tusikie.
Ulituambia story ya
Ule kijana niliwaambia nilikuwa napiga pasi hivyo hivyo hivyo.
Si nimekuambia lakini nimemjua.
Aya,
Akili yangu niko sawa. Endelea.
Lucky mama, acha mimi nishuke hivi, acha nishuke hivi ni hayo ni nguo za watoto za shule kesho.
Lakini Sharon pia wewe tafuta plan B, tuendelea kusikiza.
Naweza iron tukaa uko hapo.
Yeah?
wacha mi Sharo, acha nikwambie, unaona hiyo story hiyo dem anakupea,
Endelea kusikiza hapo ukiayo.
Kwenda kwenye naenda kwa hayo ni hakuna network na Bluetooth zangu hazina moto.
hakuna mtu anaweza jifunua akuambie the truth. Hiyo dem anakuficha.
Nitakutafuta kwa WhatsApp baadaye nikimaliza.
Sharon, ngoja Neil vile tumemblock akakuja hapa asikie akwambie kitu kidogo mara moja.
Sawa.
Sharo,
Neil,
Lady mute. Boss lady mute.
usipomute na kuweka chini. Neil ongea na Sharon
oh, mi nilikuwa naambia Sharo, huyo dem hakuna venye mtu anaweza share story yake yenye alikubali direct venye ilikubalika hivyo hivyo hivyo, aambie yeye ukweli. Mi siwezi kuja nikaambia mtu nilikubali kutoa kidney, siwezi.
Hata simsikii.
So huyo dem kuna hidden information ako nayo, lakini yenye anashare na huyu ni ile tu ya juujuu
ya kumfurahisha, kufurahisha masikio. Like nimenunua nyumba, nimetuma bagi mingi nyumbani.
kumfunika.
Ehe.
Sasa hata kutuma nini vitu nyumbani au kama mtu unaambiwa tununue vitu tutume nyumbani, na wazazi watasema hii pesa yote imetoka wapi?
Come, come. Kuja usalimie watu wa Tele mambo.
Lakini sitaki kuwekelea watu wa nyumbani wanaweza kuwa wanajua, lakini saa zile watu wana receive mzigo kubwa hivyo.
Eh,
Au umeenda kuleta kapusi kwa live.
Fikiria. Nili hapo unafikiria.
vile napenda.
Endelea.
Acha nimalizie hapo. We Sharo tu karada.
Endelea kuongea. Haro, Nelly, haro. Haro.
Nili endelea. Hapo kuna kasense unaweka.
Endelea nini?
Hao wazazi wenyewe mbona wana accept hiyo mzigo? Hebu endelea.
Wewe unasikia ni brother yake amezichukua ziko kwa nyumba yake. Maybe hata brother ndio hata jielewi.
Ama hata unaweza pata si brother yake.
Habari zenu wote.
Boyfriend
Yeah, amesema wacha tu umeenda kuta.
Walai.
Na by the way inaweza kuwa hivyo. Na sasa maybe hata akikufa watu wake hata hawatajua nini inaendelea.
Eh, hiyo ni boyfriend. Juu brother yake kwani si anaishi between the compound, lazima hata wazazi watajua kuna mzigo imeingia.
Alafu Lucky mama, alafu mama ya huyo dem, alafu mama ya huyo dem ako Lebanon.
Tebu before nitoke niambie Sharon kitu. Sharon, acha nikwambie kitu kidogo juu karibu kuitwa.
Sio?
What I can tell you Sharon, Wakikuyu wanasemanga gutiri muici wa gucuthiriria na wa kuiya, ati hakuna mwizi wa kuiba na mwenye alikuwa anachungulia.
Haya.
Si? Rudia Betty,
Nyinyi wote ni wezi. Okay, kwa Kikuyu wanasemanga gutiri muici wa kuiya na wa gucuthiriria, ati hakuna mtu wa kuiba na ule wa kuchungulia.
rudia.
na wakuchukua.
Kumbuka Sharon,
Na hata nimesikia nani anasema ati mama ya huyo demu ako Lebanon, anafanya kazi Lebanon.
yule dem ashakupea information
Kuna mtu amesema, Sharon ndiye anasema.
mulionekana.
Huyo demu aliniambia mama yake ako Lebanon.
Nimesikia ukisema ati wewe nini, nimesikia ukisema ati nini hawa watu watakufanyia na wewe uko involved. Wewe huyuko involved, but remember this, madamu wako na ule madamu wengine wana communicate. So wakishamaliza ule demu mwingine, na ujue hapa mwisho tunasikianga wakisema ni pabaya. Be keen. I will rather tell you, wetu omba Mungu, but if I was you, nikumurife juu life yako still iko kwa danger. Wewe umesema huyuko kwa hiyo story, but your madam na ule madam mwingine wana communicate, na mbona walikuambia usiambie mtu yeyote? I wanna give you an example. Juzi tuko tumeenda mahali sherehe na sister wa iguru wangu, nikalipo 50 bob riar. Yule madamu wangu akaniambia usiambie mtu yoyote, hata mwenye ameandikwa kwa contract yako, hata baba usimwambie. Mimi na ujinga yote, yangu yote nilinyamaza. The next day nikaambiwa hiyo siku nikaambiwa, madam, ile siku utakuwa ukienda nje nibebe nitaenda kuchukua vitu 1 2 3 supermarket. Next day aliniraukia juu ile 50 riali namuacha juu nilipewa na sister yake. Akaniambia kuja tuende kwa supermarket. Mi nilidhani napelekwa supermarket, nilipelekwa kibanda. Ile 50 riali yangu Alifanyia shopping yake. Mimi kitu nitoka nayo ya maana hapo ni brush tooth. Brush tooth peke yake. So what I mean, hapo penye kwanza uliambiwa tunyamaze, my dear, fikiria mara mbili.
Umesema walinyamaza wakijua 50 yao lazima irudi.
Mimi hapo mnikumbushe niende ni block nail. Nitakuwa ni block mama, naenda kutafuta hiyo nguo yako ya green.
Si ndio hiyo sasa?
Nitakuwa ni block.
Neli hajamaliza kutupea story, hajamaliza kutupea
Lakini ka
Lady, Lucky Lady, habari
story.
Ngoja Wamba alikuwa anaongea ati huyo mama, ati huyo msichana mama yake ako Lebanon.
yenu? Lucky Lady, habari yenu?
Mimi sahii akili yangu Ongea kwa sauti mamake, ongea kwa sauti.
Niongee nishuke. Okay, habari zenyu,
Weka simu vizuri.
Poa,
mnanisikia sasa?
tunakusikia.
Nimesikia hiyo story ya huyo dem from na huwa nawafuatilia sana sana. Pia mimi ni ex Gulf na nimekaa Gulf sana sana, karibu miaka kadhaa, si miaka 2, 3, 4, 5, ni miaka mingi. Nitawaambia hivi, kitu ya kwanza, mtu akiingia Gulf ajishikanishe na Mungu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, si Waarabu wote wabaya ndio wasiseme ati Waarabu ni wabaya. Niona wengine wanasema hapa ati story ni ya jaba. Hakuna story ya jaba, watu wanaumia. Na wacheni niwaambie, Waarabu wengi wao, mnaona huyo msichana, hata labda mnasema Sharon ni mbaya, labda huyo msichana amefungiwa na mambo ya kigiza. Nyinyi mnasema ni uongo, na labda huyo msichana amefungiwa na mambo ya kigiza. Hata hizo vitu anatumiwa, atumi ati kwa sababu ya kupenda, labda ndani yake kuna vitu zinajificha ndani yake, nyinyi hamjui. Ni wangapi wameenda nyumbani wakiwa wamekufa, wengine wametolewa kidini, wengine wamefanyiwa kila kitu. Watu wasiseme ni story ya jaba. Juu mtu akikuja kuongea hapa, mtu anasema ni uongo. Haujui kesho wewe uko kwa hiyo nyumba ya Mwarabu unakaa vizuri. Mwarabu ni nyoka, akikubadilika saa yote anakutumia sumu. Mwarabu ni mbaya sana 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 sana. Huyo msichana, wacheni niwaambie, labda kuna kitu, hata labda huyo Waigoro wake hajalala na yeye, kuna kitu anamtumia, labda pesa zake zinakuja kuhusu huyo msichana, labda kuna vitu zake anafanya kuhusu huyo msichana, yeye hajijui. Alafu mtu akikwambia ati, hata ukisikia story, mtu akikuletea vitina nakwambia na usiambie fulani, ujue hiyo kitu ni ya hataki ijulikane, kwa sababu anajua kuna kitu inafanyika. Kwa hivyo huyo msichana si ati ni kitu ina, labda kuna kitu. Sasa kitu yenye mtafanya mjue, kama we Sharon uko hapo na unataka kutoka, jishikanishe na Mungu. Hata sisi tukitaka kukutoa, Mungu kwanza ndiye atakutoa kwa hiyo majaribu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, shikanisha, penda huyo msichana, umweke chini, umwambie tuliongea na watu, tafadhali tujue venye tutatoka hapa, tujue venye tunatoka hapa. Kitu ya mwisho yenye nitaongea na nitoke, wana Gulf sisi makadama, kwa sababu tunaosha hamamu, tunafanya tunachukiwa sana. Tukienda kwa mambo zingine wanatupenda sana kwa kutoa pesa na kila kitu. Pendaneni, pendaneni, shikaneni kama Wakenya, uwe ni wa Coast, uwe ni wa wapi, uwe ni wa wapi, pendaneni. Na mmoja wetu akipatwa na shida, tukimbilie tukajua tukatoka wapi. Mnaona mwingine, mimi nilikuwa, acha niwaambie, nilikuwa Oman na nikakutafuta mama nake Sharon, mama Kelaki. Mimi nilipigwa na mimi ni ex Gulf. Nikikuja kuongea watu wakasema ni uongo, wengine wanasema nilikuwa nimepigwa kama nimeangalia wapi. Nilipitia. Tujichunge na tujipende na tuweke Mungu mbele.
Ndio ninaambia watu wanapenda watu wa Gulf wakati wanataka mchango, wanajua watu wa Gulf kujeni, changeni. Lakini mkikuwa na shida unaonanga mtu analia hapa, unaona mtu anasema ulikuwa wapi? Unadanganya umerepiwa, unafanya unaona, yani watu wanaona sasa ukishakuwa na shida mtu anakuona wewe ni malaya wa Gulf, wewe sijui ulikuwa unafanya nini. That is why I'm telling every people every day, like, let us be a family, let us make this world a better place for everyone. Ni sisi tutang'ang'ania maisha yetu, sisi ndio tutajipigania. Hakuna mtu atakuja kutupigania. By the way, hata mimi nakuanga na kazi zangu za kufanya, lakini nikikumbuka mambo nilipitia nikiwa Saudi Arabia behind the scenes, inanimotivate, nasema I'm not giving up, hata kwa dawa, like wacha ning'ang'ane. Watu unitukana, ni vile tu Mungu amenipea tu nguvu pia ya kukuja mimi tunamalizana na wewe pale comment section. Sasa watu wamekuwa werevu siku hizi, nikikuja kusafisha mtu napata ameweka account private. But inajaribu penye naweza and I'm just praying nisichoke.
Mama, hata mimi nisaidie, asante kwa advice yenu.
Nilikuwa nasemaje Rakimam, asante kwa advice yenyu, acha ni hayo ni kidogo, alafu kama nikimaliza kama hamjatoka live nitawajoin. Alafu munifollow kwa hii akaunti yangu Mabinti 254,
Sasa wewe
ama mwenye anataka kuniongelesha
Sharo,
ungepanda
atanipata hapo. Hii ni ya
acha niulize Sharo ya mwisho. Sharo, star brother yake anajua ule dem ni mgonjwa na ako na kidonda sijui inatoa usaha na maji?
ajui.
Nilimwambia nimemtext, nimemwambia nitumie namba ya agent wake nitashare nayo na Rakimam ndio tuone vile tutamsaidia huyo msichana.
Oh, sawa.
Watu wanasema upande na hiyo akaunti yako ya Mapindi 254 ndio wakufollow, lakini ujue msichana yuko kwa ofisi kwa sababu amemaliza 2 years. Na watu ukimaliza 2 years enda nyumbani. Juu unajua ofisi, hakuna ofisi inamjua saa hii. Hakuna ofisi inamjua saa hii, ametolewa kwa system. So ni kupigana vita na hata wao watu vile wanamtendea unyama, hata maybe hawajamtafutia hata kama ya wa renew. So tuombee tu Sharon. By the way pia tuombeane, tuombeane
Hata
Ndio hiyo nimetuma request basi nipandishe.
kitu nimefikiria sahii maybe wanapitishia msichana changamoto juu alionekana akiongea na Sharon. Pengine ndio hiyo mateso inazidi kuteseka juu
Acha nishuke. Rakimam, acha nishuke hii
kuongezeka.
alionekana akiongea na Sharon.
akaunti ya Sharon unipandishe hiyo ingine. Unipandishe ya Mabinti 254.
Okay, okay. Hey, nakuambia.
Hey, it's so painful, so painful. So like wasichana, lakini acheni
You know, na kuna mtu na niliwauliza swali, kuna huyu msichana pia bosi wake alisema wamempeleka hiyo kesi.
tujifunze, tusikuwe watu wa tamaa ati juu ya pesa.
Sijasikia kama kuna mtu ako hapa kwa show amejaribu kutafuta hiyo kesi ya Mutuma Agency. Kuna mtu ako hapa na alijaribu kupiga simu asubuhi ya Mutuma Agency. Huyu msichana anaitwa Mwanajuma Ali Said, mwenye pia bosi wake wanataka kumtoa kidney ndio wammalize. Kuna mtu amejaribu kupiga namba, any of the numbers. Kama umejaribu na uko comment section useme, unaweza panda juu tuambie kama umejaribu kupata jibu. Kuna mtu amejaribu useme, unaweza panda juu tuambie kama umejaribu. Hii ndio akaunti ya Sharon Yasa Mapindi 254. Mumfollow, mumfollow.
Hii
Ndio hiyo sasa.
ya Sharon kwa huyu Uganda tunafanya naye kazi hapa.
Lucky mom, see you. See you, may God bless you.
Bye, unaenda kukula sasa. Sasa unasema see you na hujafikisha 50K likes. Tap tap the screen ndio tumalize.
Ah, okay. Tap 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 and mkumbuke Lucky Mama anauza mchele.
Hey,
It is Christmas mood. Fanya shopping na Lucky Mom, promote Lucky Mom.
na watu ya na watu watoto wamefunga shule.
Thank you. Mimi ndio Edgar wenu Sumbua, tulia ni kuadvertise.
Yeah.
Mimi ndio Edgar wenu Sumbua. Ukinunua vitu mingi kutoka kwa Lucky Mom, delivery is free. Ukinunua mchele kutoka kwake, delivery is free. Lakini ukitaka kumtuma vitu zingine bado ni mtiifu, ataenda, lakini utajilipia delivery. Promote her, promote her.
Aye togocha gotiga gogotomera invite ase eng'encho obwate eriogi.
Yeah.
Huyu anaongea Kikisii kwa nini?
Wewe usilete ukabila hapa Lydia, utagongwa. Kwanza anaweza kupiga teke ingine mbaya sana.
Na sasa anasema ati ninapiga kelele. Honestly, Lucky kwanza huyu mdrop chini.
Wewe wewe nyinyi wawili shuka.
Ni, I'm trying to say I'm, no, I'm trying to say Lucky Mom as I akuwe promoted and then you are saying ati hiyo ni kelele. Honestly, so Lucky Mom is not supposed to be promoted. Lydia, pia wewe ni Mkisii mwingine mwenye sijui unakaa aje sasa.
By the way, jana nilimaliza show na watu walinipromote sana after the show. By the way, watu walinipromote sana. Sijui walikuwa na sherehe ama yani, ama wapi. Watu walinipromote, watu wa Keroka.
Sai ni Christmas mood, Lucky Mom. Wanafunzi wamefunga shule, watoto wamefunga shule. Sai ndio unapata the good opportunity pia wewe vile unasaidia watu, you also get help. Hapa sasa wewe sasa unafaa kusema Gulf ladies are your high market people because unawasaidia, you know. So pia wewe hapa ndio unapata kutoka.
By the way,
Thank you.
huo ni ukweli by the way.
Ati sijawahi sikia sauti yako. So ulikuwa unataka tu kunichokoza.
Rakimamu nitakuwa na share na Rakimamu kidogo niongee SK.
Aki hawa watu.
Rakimamu nitakuwa na share na wewe vile nipatana na huyo msichana vile anaendelea, nitakuwa na share na wewe tuone vile tutamsaidia na mimi nione vile nitajisaidia kivyangu.
Kabisa. Kuna mtu amesema anataka kupanda. Lydia, shuka chini, mtu apande hapa juu. Abigail, Kuna watu wawili hapa nawapandisha. Huyu anaitwa Rentel. I have missed you like mom long time due to kuzimiwa wifi. Mami Pendo, karibu sana, niko hapa. By the way, na pia nabukianga watu tickets eh?
Lucky Mom, wacha nishuke alafu upandishe hao wenye wanapanda, lakini nitakwambia hivi,
Sawa, kuna mtu anauliza ati mchele type gani uko wapi? Kuna mwingine ninaona anasema mchele ya Saudi. Hapana, nauzanga mchele ya TZ inaitwangwa Bishori Moshi grade 1. Like Kenya wako na bishori ya Mwea. Sasa ile ya TZ inakuanga na harufu tamu, ndio nauzanga na deni na grade 1 peke yake. Na most of the time huwa siongeangi price.
Na unauza aje?
Eh,
nitakwambia hivi nikishuka, nisikize.
Haya. Nimeshukia mwenye ako guest Lucky Mum, tapia Lucky Mum screen ifike 50K. Haya.
Lucky Mom, nitashuka nikikwambia hivi, nisikize.
Let's go.
eh, eh,
Kazi unafanya si wengi watakupenda na si wengi watakufuata, utachukiwa na wengi, lakini kuna mwenye anakupenda Mungu, na malipo utalipwa na Mungu, si hawa watu.
kabisa.
Hata ukichukiwa yake, kwa sababu unasaidia watu. Mimi nilichukiwa kwa sababu ya kusaidia watu. Usichoke mami, usichoke, na nitakuwa ninakuja na tunakupatia. Mimi nitakuja na true story na mkuja na machozi ya kutosha, kwa sababu mtalia, nitakuja mpaka na evidence ha? Kesho.
Okay, dear. Okay. Na mimi ndio nawaambia nini? Unaona kitu yenye mimi ninataka kuwaambia watu wangu. Mumeona mimi sipendi politics, ndio mnaona sijaongea mambo ya baba sana. But baba alisimama na watu wengi. Lakini umeona vile amekufa? Like akiamuka tu anaweza gundua kuwa alikuwa ametengeneza enemies wengi. Ndio nataka kuambia watu like mimi nikifanya I'm just doing because I'm passionate about it. Na mimi nataka ku make this world a better place. Naweza kuwa ninaongea na sauti yangu peke yangu. But sijali watu watasema nini. That is why sija give up. By the way, kama mmewaiona huu ni mwaka wa nne sasa. Ikifika March naanza mwaka wa tano. Because nilianzanga 10th of March. So nitaanza mwaka wa tano ikifika March next year kama ninafanya hii kazi kila siku. So kuna wenye wananiona mara ya kwanza. But nataka kuambia siendi ku give up because ninajua inanisaidia aje. Na ni mtu akisaidika kupitia kwa platform yenye nimeanzisha, ninasikia vizuri because I've made someone to smile. Sio lazima ati wengine wetu sisi sio wanasiasa. Like what we can do, we use what we have. Tuko na simu, tuko na wifi. Hiyo peke yake kufinya tu namba hivi na unasaidia mtu mwingine mwenye alikuwa anaumia. Ni watu wangapi wanaitishwangwa lump sum? Mtu anasema huwezi toka hapa kama hujalipa 300,000. Tunang'ang'ana hapa hivi na simu tu na kupiga ile pesa hata hawaiongelelei tena. Mtu anakata tiketi anaenda nyumbani. So tusi give up. Me, I'm not giving up. Ni vile nilikuanga busy nikiendeanga stock huwa naendeanga wiki mzima. So unapata niko kwa gari sitaweza kufanya live nikiendelea, lakini saa hizi ile stock nimebeba inaenda mpaka 5 months ahead. So watu wenye wanataka kuni promote mnaweza ni promote, na most of the time siongeangi price ya rice yangu hapa kwa mtandao because of scammers. Hata Facebook hamjaniona nikipost, niliamua like huyu mtu ameibia watu Facebook for long, wacha niwache kupost. Saa hii amekosa kitu ya kupost. Like nilisema tu nitaacha kuposti mwezi mzima hata kama ni mbili Facebook, nione kama atakuwa ana post nini. Juu nilikuwa na post anachukua anaweka kwa page yake, anakuwa busy kuchat na watu anawaibia. Since I stopped posting hakuna mtu amekuja kucomplain aseme like mom nimefanyiwa hivi na hivi, because niliona that is the only way pia watu wataanza kuzoea. So tuombeane tu mema. Kama unataka kufanya biashara na mimi, namba yangu iko hapo 0727846930. And most of the time nasikianga mtu anasema Lucky Mom, uko na namba ya Airtel. Mtu akishakuja kwa inbox yangu akiniuliza ako na namba ya Airtel, najua huyu ameshakoniwa. Sasa anakuja kwangu kuniuliza, tumechat na wewe Facebook ukanipea ile namba ya Airtel. Umeona message? Alafu mwingine ananiambia ati kuna mwenye anajiita tena Lucky Mom anasema ati ako na dating site. So ameshalipa 8K ati akonektiwa na mzungu. Alafu ananitumia message ati yeye nimesha kutumia ndio hii, nataka between age 50 to 55. My friend. Na mbona mnakubali kuchanganywa mpaka hapo?
Me, I don't deal with dating sites. Unaenda kutafutia mtu mzungu wapi? Watu wako na pesa ya kutupa. Mi na deal na vitu za Gulf. Ukiona mtu anasema sijui ako na dating site, my friend, I'm not into that. So ukikoniwa na hujatumia mtu pesa inasoma Debra Nyanchoka, ujipee pole mwenyewe. Yeah. Priska wa Kitale, niliona umesema upandishwe na Retail. Nyinyi mtaongea ndio tumalize. Nani anaanza?
Asante.
Karibu.
Wacha niongee. Saseni.
Poa.
Mi nilikuwa nataka tu nipatie Sharon advice moja
Yeah.
juu nimesikia akisema ule msichana alimwambia maneno yake na madamu wake anajua yeye ana Sharon ni kama anajua story, na hakuna vile hawa watu watajua wewe unajua stori zao na wakuache bure. So hii miezi yenye imebaki yake ya Sharon kwenda home, Sharon ajue tu kenye anaweza fanya atoke hapo, kwa sababu pesa si ya muhimu sana kushinda maisha yako na familia yako. Hiyo ndio nilikuwa nataka tu kuambia Sharon atake care kabisa hii miezi yake 3 yenye imebaki, na akuwe mwombezi kabisa, juu kitu yenye inatubeba huku tu ni maombi na Mungu asimame na sisi. Juu usipokuwa mtu wa kuomba, wallahi hauwezi weza hii nchi. Juu mi nimepitia, najua kenye nimepitia pia mimi, ndio maana ninaambia Sharon akuwe mtu wa kuomba kabisa kabisa kabisa.
Naam.
Yeah,
Amam? Okay.
Yeah.
hiyo tu.
So pia tumuombee, pia tuwaombee hiyo story.
Lucky Mom,
Hata mwenye ataenda kuomba tu, ukienda mahali omba tu, kumbuka.
Yeah.
By the way, kuna mtu nilikatia ticket hapa, ananiuliza ati mbona tiketi yake haina picha.
Yeah.
Guys, ticket haikuangi na picha ya msafiri. Kuna watu wakora, mtu anakwambia tuma picha yako, passport photo hivi vile tunaonekana hapa. Tiketi haikuangi na picha ya mtu. Nimeona anasema mbona tiketi yangu mimi haina picha. Ukiona mtu anakuomba picha ati akuwekee kwa tiketi, huyo ni muongo. Hakuna tiketi inakujanga from different sides na inakuja ikiwa imeandikwa. Sijawahi ona tiketi yenye iko na picha ya mtu. So mkuwe careful. Mtu anaweza kupea ticket anakwambia leta picha yako, ana edit pale, anakuwekea kichwa yako pale na anachora ndege yenye ina fly. So wewe unataka kuona ndege ina fly na picha yako. That is not a ticket. Tafadhali. Huyu anasema nipandishe, niko na shida. Ukiwa na shida chukua namba 0727846930, unakuja.
Lucky Mom, mimi nilikuwa nataka kusema.
Unalipisha ngapi ndio unakatia mtu ticket please? I don't charge. Watu wenye nimewakatia ticket huwa the only service inafanyanga free ni ya kukatia mtu ticket because ninajua vile agents wana triple hiyo price. Mtu ukiniambia like mom niangalie the cheapest ticket kama ni 20K, hiyo 20K ndio utapeana. Inakukatia like si charge. Hiyo ndio service peke yake. Unaona? Hiyo ndio service peke yake nafanyanga for free, lakini vitu zingine zote unalipa. Lakini ikifika ati ni kukatiwa ticket, juu ninajua vile watu wana strain. Unaona mtu anaambiwa na unapata agent peke yake na anajua kubook, anakuomba maybe 100K na ticket maybe ni 20K. Unaona? So mimi sifanyi biashara ati ya kukatia mtu ticket ati unalipa ndio niko nini. Hapana. Unless tu mtu akisema tu like mama unaweza chukua hiyo tao kwa sababu ya kazi nzuri, lakini huwa si charge kabisa kabisa kabisa. Ninakuangalia ticket, ninakutumia, unachagua. Unasema basi nikatie hii. Hiyo ndio nakukatia, unaenda nyumbani. At least pia uende upate amani. Kitambo mtu ambiwa ajikatie ticket, huyo mtu amekapitia. So na imagine tu vile anatamani afike nyumbani. Ndio unaona mtu anasema ticket inachukuanga siku ngapi? Unakatiwa saa hiyo huyo na unapewa. Kama ule alisema amefika airport bila passport. Ni ule mwenye alikuwa mgonjwa, ule msichana. Hata alifika pia Bahrain kama hana passport pia, but amesharudi. Yeah.
So guys, thank you so much.
Lakini mimi nilikuwa naomba kuongea kidogo.
Yeah, ongea kimalizia.
Ya, mimi nilikuwa nasema
Mm,
yani tusiwe wepesi wa kujaji vitu. For example, mtu amekuja amesema na shida fulani, tuwe na ile roho ya utu na kumsikiliza kwanza, kwa sababu huko mahali si rahisi.
mm,
Kwanza kunahitaji maombi na kuna temptations nyingi sana. Unaona story ya huyu msichana huenda ikawa pengine hata hakuagree, lakini situation imempata.
mm,
Mimi niliteseka Oman, nitaongea tu kidogo kwa ufupi. Mimi nilienda Oman nikapata mahali huyo bosi alikuwa yani yanitongoza, unaona.
mm,
Ile kumkataa alipigia simu agent wangu akaanza kusema msichana hafanyi kazi, ni kulala tu kuanzia asubuhi mpaka jioni.
mm,
Na ukumbuke mimi naangalia nyanya na hapo hapo na nafanya kazi ya nyumba. Sasa yule agent akanipigia simu nikamwambia kama mimi kwa mfano sifanyi kazi, huyu nyanya analishwa na nani hiyo chakula yake, anaoshwa na nani, anafanyiwa na nani? Mbona hawajawahi kupata malalamishi? Unaona? Agent akaanza kusema wewe hutaki kufanya kazi, hutaki kufanya kazi kabisa. Yaani agent hakuniamini, yaani alitia fitina kabisa, unaona? Sasa venye nilimueleza agent, agent akaniblock. Akasema wewe unanisumbua, unaambiwa hutaki kazi, wasichana wa Mombasa hampendi kufanya kazi, akaniblock. Niliteseka mama. Yaani niliteseka nakwambia kiasi cha kuwa sasa akawa yule bosi wangu yanichukua yanipeleka kama kwa nyumba nyingine hivi, naenda nafanya kazi na sipati salary. Nilifanya kazi miezi 4 sina mshahara. Napelekwa tu nyumba hii nafanya, napelekwa nyumba ile nafanya, kwa sababu tu ya kitu kidogo, na agent ameshindwa kunielewa. Nilikuja nikafikia mahali mpaka nikaomba msaada. Nilikuja nikaingia kwa platform fulani kwa ule coach Patrick yule. Nikaja nikaingia nikaomba msaada. Ile tu nisaidike, at least naweza saidika vipi nitoke pale. Alafu kitu kibaya, mimi nilikuwa nimeletwa huko Oman, sina contract, hiyo ndio ubaya. Niliambiwa utapata contract ukifika huko. Niliteseka, alafu ndio ujue hii kitu kweli si kitu ya kawaida, ni kitu spiritual. Nilipojaribu kuomba msaada, wale watu wenye walikuwa wananisaidia, hapo katikati kukatokezea mtu akakoni watu hizo pesa. Yaani mpaka nilisaidika, manake huyo mwenye alikuwa ananisimamia walifanya ile, walipigia simu nini agent mwingine akasema huyu sasa itabidi bosi wake amesema alipe hiyo pesa yenye alikuwa amemlipia ndo alete msichana mwingine aachiliwe, kama kuja nyumbani aje nyumbani. Nikawa mpaka napata msaada, watu wakawa wamenichangia. Unajua kuna mtu aliondoka na hizo pesa. Ikabidi tena sasa kila mtu ananiambia wewe ni mwizi, sijui umeiba. Yani nilitukanwa mpaka mwisho nikablokiwa. Alafu kibaya sasa, kuna watu hapa, kwa mfano kama hivi mtu anasaidika, anachukua kwa mfano ukitoa kama namba hivi, pengine mimi nimesema jamani, ndo namba ya agent wangu, jaribuni kuongea naye ili nipate msaada. Mtu akachukua hiyo namba akapigia agent akamwambia kila kitu. Yaani ikawa ni kila mahali ni chuki, yani kila kitu kilikuwa kimefungika kabisa. Nikawa sina njia yoyote. Nilifanya kusaidiwa na yule agent anajiita agent Fatma wa Oman. Huyo mama ndo mwenye alinisaidia na msichana mwingine Mganda.
mm.
Alafu kulikuwa na msichana ambaye tulikuwa tunaongea naye Mtanzania. Mimi nilikuwa najua tu ni mwenzangu, ni Mwafrika mwenzangu, tunaongea naye atanielewa. Kumbe anachukua ile maneno anampelekea madamu wangu. Unaona? So ndio maana mimi nilikuwa namwambia huyu Sharon asiamini sana hawa wasichana wenye anaongea nao hivyo vitu. Anasema eti hatujui sisi ndo tulimfanyia mpango tukamwambia atoroke. Hii story huyu bosi wake yajua, lakini yuamnyamazia tu. Yuamnyamazia kabisa, watu si watu wazuri. Unaona? Sasa mimi ninashare tu ile kwa kifupi, lakini kusema ukweli, yani mtu ile usiwe na ule wepesi ule wa kujaji mtu. Kuna watu wanaumia huko nje na hizi vitu ni vitu za kuomba.
Mm. Unajua, unaona kama
Uende kwa msichana labda maskini ameshawishiwa kwa kuwa ule bosi wake alikataa. Sasa alimforce mpaka akakubali mpaka mambo ya kusaini kwenda kutolewa kidney, huende ikawa hata pengine alifanya kumforce, lakini akawa sasa hana otherwise, utafanya nini na uko kwake na mtu hataki kukuachilia na ameamua.
na ndio maana hataki aongea na wenzake. Ndio maana unaona sasa ni vizuri umeongelelea hapo.
Eh.
Unaona ndio maana unaona tukifanya hii show. That is why I think watu wataelewa kutoka kwa point yako. Ndio maana natakanga tukifanya hii show, mtu mwenye ako na shida like uko in need, usipande hapa juu. The reason why nakataa kwa sababu watu wanaweza kudiscourage. Mtu anaweza kukudiscourage, you feel like ai, mbona sasa nilikuwa nataka msaada ya ukweli. Hapa ndio maana inaitwanga mushene zone. Unaona? Hapa ni mushene zone, like watu wanafunguka ile mambo wanapitia, lakini mtu akiwa na kesi genuine namwambianga chukueni namba yangu unielezee. Unaona hapo sasa ni mimi na wewe unanielezea, at least najua hii kitu inafaa kufanywa aje, hii kitu inafaa kufanywa aje. At least unanielezea juu mimi nimejitolea, like nasikiza, ninajua tu Hata kusikiza mtu mwenye ko Gulf, hiyo peke yake ni therapy. Unajua unaona boss hataki kukusikiza, agent hataki kukupea audience. So ukipata mtu mwenye anaweza kukusikiza, at least hata ulie machozi yako imwagike juu kuna mtu mwingine anakusikiza, hiyo peke yake ni therapy. So ndio naambianga mtu ukiwa uko na kesi yenye ni unaona ni kitu yenye unaweza kuja kuleta hapa public ikuletee shida, unaweza nielezea. That is why unaonanga nikikuja na hizi kesi ati nikuje nitengenezee mtu video, huyo mtu tumeongea na yeye nikajua hii kitu iko hivi na hivi na hivi. So saa zile mtu anakuja hapa like, mom, ona nimepigwa ama kwa show hapa hivi, ni kitu ita trend tu, kumaanisha sasa ita divert attention ya mshene because hii mshene inatuunganisha, at least tuna learn. Sasa ukikuja na kesi kama hiyo, kama kesi yako ni kalikali ama maybe umepigwa ama unataka kusema oh amenirape, unajua vitu kama hizo TikTok ina record zingine na unaona watu wengine pia watarecord, uone una trend na hujasaidika, unaona? At least ina prefer tu mtu akiwa na shida tu unaeleza, unapeana details vizuri vizuri. So I take my time by the way, msiponiona nikikuja hapa live, ninakwanga na cases, kitabu yangu imejaa. At least nasikiza step by step mpaka niandike chini nikwambie uconfirm. So that is why ninaambianga watu mkikuja tu mshene kujanga na at least vitu light light, lakini unaona kama hii ya Sharon, hiyo ni kitu iko na inashika public attention, like ni kitu inaweza affect anybody, unaona? So mtu akiwa na shida kabisa kabisa akuje kwa inbox yangu because na alafu mimi watu wasiseme ati mimi ni mbaya. Mimi ni mbaya, sitaki kukuwa mzuri. Nikipata kesi yako imepostiwa na mtu mwingine, I don't do it kwa sababu nataka kupatia watu chance pia na wao wajaribu. Like hii sio kazi rahisi. Nikipata kesi yako imepostiwa mahali, I don't want to disapprove that person mwenye ameipost. Huwa naamini kuwa utasaidika the same way vile like mama angekupost. Juu niliona ukiposti kitu na mimi ni post, mtu anasema sasa umechukua hiyo kesi kupata views. Watu wananitukananga inbox. So nikiona kesi imepostiwa huwa sifanyi. Na kama watu wananitag nawaambia mimi hapana, nimeshaona hiyo kitu kesi imepostiwa, is the same platform tu. So kama mtu anaamini tu kupeana kesi yake kwa Lucky Mum nitafanya, lakini ni kama imepostiwa mahali kwingine ama umekuja kwangu nikakwambia maybe peana details na uweke credit, ukaenda kwingine ikapostiwa, alafu watu wakuje waniambie Lucky Mum fanya hii, sitafanya because watu hawajipendi. So kama uko na kesi genuine, you can reach out to me uniambie Lucky Mum iko ABCD. Badala ukienda na discourage watu wasipende kupanda kwa shows za watu kulialia pale. Hiyo kulialia unapea mtu content for nothing na ukose kusaidika. Mliona huyo msichana mwenye amelia hapa Mkisii juzi ako Iraq. Her case was genuine, but watu wakasema oh, ni muongo. Ati ni kitu ni uongo. Walimhurumia, baadaye wakaanza kumtukana. So it is better uone vile uta approach kesi yako. Yeah. Nimeshukuru sana by the way, sikujua nitafika 8. Juu nilianza 6, I wanted kumaliza 7:30 but it is okay, we have learned. Tukutane kesho kawaida from 11 up to 1 na maisha iendelee kama kawaida. Bye.
Bye.
Bye. Bye.